14 verses number 6 and verses number 7. Revelation 14 verses number 6 and verses number 7. Nasema
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine
Biblia inasema, "And I saw another angel flying in the midst of heaven."
akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele,
Akaona malaika, an angel represents a messenger. Tuko pamoja? So aliona mjumbe mwingine akiruka katikati ya mbingu ambaye anatangazia ulimwengu akisemaje? Anahubiri ujumbe kwa kila taifa, lugha na jamaa.
Akisema kwa sauti kuu,
Malaika yule anasema kwa sauti kuu, number one, anasema fear God.
mcheni Mungu
Anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana sio hukumu yake imefanya nini?
na kumtukuza.
The first angel's message, ujumbe wa malaika wa kwanza, statement number one inasema fear who?
Imekuja.
God. What does it mean to fear God? Najua tunajua ujumbe wa malaika watatu. What does it mean to fear God? Najua lesson ilipoanza ilianza na kufundisha the three cosmic messages, si ndio? Tulipokuwa tunaanza ujumbe wa malaika watatu, tulisemaje? Kumcha Mungu maana yake nini? Yes. Kutii amri zake. Twende kitabu cha Deuteronomy kwa haraka. Deuteronomy chapter 6 verses number 2.
Inasema, upate kumcha Bwana
Upate unajua kumcha Bwana, sikia vile Biblia inasema upate kumcha Bwana Mungu wako.
Mungu wako, kushika amri zake zote.
Kumbe nikisema leo ninamcha Bwana, I fear God, that means I have to keep the 10 what? Commandments. Sio? Sasa nataka uangalie amri ya kwanza mpaka amri ya 10, sio? Amri ya kwanza mpaka amri ya nini?
Ya 10.
Inaitwa the character of God. Hii ndio tabia ya nani?
Ya Mungu.
Na hiyo tabia ya Mungu ilikuwa pia ni kutunza Sabato. Ndio maana ukisoma Genesis, twende pale kwa haraka. Genesis chapter 2 verse number 1 to 3, Mungu maana amri 10 zote, amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila Mungu wa mbinguni. Amri ya pili inasema usifanye sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala duniani wala chini ya maji, usije ukavisujudia wala kuviabudu, maana mimi ni Mungu mwenye wivu. Nafanya nini? Na kupatiliza kizazi sio moja hadi kizazi cha ngapi? Cha tatu hadi kizazi cha nne.
Cha nne.
Hiyo ni amri ya pili. Amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini?
Takasa.
Uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, walakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Kwa hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mjakazi wako, wala mtumwa wako, wala mnyama wako, wala mgeni aliye ndani ya malango nini? Hiyo ni amri ya nne.
Malango yako.
Tuko pamoja? Sasa amri ya nne, amri ya kwanza mpaka ya nne ni uhusiano wako na nani?
Na Mungu.
Amri ya sita, amri ya tano mpaka ya 10 ni uhusiano wa mimi na nani? Mwanadamu mwenzangu. Tuko pamoja? Sasa tabia hii yote amri ya kwanza mpaka ya 10 inaitwa tabia ya Mungu, the character of God.
God.
Sasa katika amri 10 kuna amri ya nne ambayo inaonyesha Mungu tabia yake ni kutunza nini? Sabato. Genesis 2 verse number 1 to 3 inasema, thus the heavens and the earth were finished.
Basi mbingu
Ndio hiyo ni kizungu nazungumza. Tuko pamoja? Biblia inasema basi mbingu na nchi zikamalizika.
ina jeshi lake lote.
Maliza.
Na siku ya saba
Biblia inasema on the seventh day God
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kuyafanya kazi yake yote aliyoifanya.
endelea. Saba. Endelea.
Mungu akabarikia siku ya saba, akaitakasa.
Aka kumbe Mungu alijua siku ya saba ni sabato ya Bwana nani? Mungu wetu, sio? So tabia ya Mungu ni kutunza sabato. Ndio kanisa la Mungu lilipoanzia lilipatiwa tabia ya Mungu. Amri ya nne inaitwa the law of God, ambaye inadhihirisha amri ya tatu ambaye ndio pillar number 3 inaitwa the true Sabbath of the fourth what? Commandment. Tunaona ilipofika mwaka wa 1844, nataka tuangalie timeline kwa haraka. Na wale watu wangu wako wale watatu wa jana, najua kijana hajatoka shule bado hajafika kwa barabara, ama amefika? Mama amefika? Namuona ile.
Mwingine? Haya, barikiweni sana. Tunapongoja kijana akuje, tunaendelea kuangalia amri ya nne, sabato ya Mungu. Kwa nini sabato ipatianwe? Unajua kutoka mwaka wa 1798, wacha nianzie 1517. 1517 tutapiga hatua mpaka 1790 1517 AD, Anno Domini. Tuko pamoja ama after the death of Jesus Christ? Tuko pamoja mpaka 1798 AD. Nini ilifanyika in between? Hapa inaitwa Protestant Reformation. Hapa ndio tunaona Uprotestanti unapoanzishwa na Martin Luther. Martin Luther alipoanzisha Protestantism alipoianzisha 1517, ndio unaona hapa ndio Waprotestanti wakainuka. Inapofika 1534, Ignatius Loyola na the Black Pope wakainua the order of the what?
Yes.
Jesuit wakainuliwa. Wanapoinuliwa, inapotembea inafika mwaka wa 1798, General Badia wa France, nataka unishike. General Badia wa nini? Wa France akaingia makao makuu ya Roma, akamchukua Baba Mtakatifu mateka, akakufia gerezani France. Ndiyo Biblia inasema Ufunuo 13 mstari wa 5, serikali ya mpinga Kristo ikapatikana iko na jeraha nini?
Na mauti.
La mauti. Tuko pamoja? So 1798 ndio tunapata taifa lingine linaanza kuinuka katika Biblia, maana hapa ndio tunapata Waprotestanti, Revelation chapter 12, wakiwa wanakimbilia nyikani, wakapata nchi ambayo iko kavu, haina watu wengi. Tuko pamoja? Ndio Revelation 13:11 tunaona taifa la Marekani linapoingia hapa, ndio tunaona Waprotestanti wakapata refuge. Biblia inasema kwamba joka alitoa maji, na joka alipotoa yale maji, ardhi ikapasuka ikamsaidia nani? Yule mwanamke. Tuko pamoja? Watu waliokuwa wanakimbia serikali ya Roma wasiuawe kwa kusimamia kweli ya Biblia. Are we together? Sasa inapofika 1798 matukio yakaanza kutukia. Revelation chapter 6, twende pale verse number 20 kwa haraka.
Inasema,
Kutoka 1755. Nataka tuingie hapa 1755 ndio tuangalie tukio la kwanza. Twende kitabu cha Revelation chapter number, kabla tufike 1798, maana kuna 1755. Are you together? Are you together? Tunaangalia sabato iliingilia wapi, ndio watu wa Mungu waanze kuonyesha sabato, waanze kuitunza na kujua sabato bado iko, maana ilianzia tabia Mungu tangia mbinguni, akampatia Adamu. Adamu alipopewa sabato na Mwenyezi Mungu, ndio ikakuja ikawa inavunjwa mpaka tunapata shetani mahali anaweka kitu ndani ya kanisa, anafanya watu wavunje sabato ya nani? Ya Mungu, kuondoa kwa mpango huo. 1517 Reformation ikaanzishwa na Martin Luther. 1534 Jesuit wakatengenezwa, lakini ikifika 1755, are we together?
Naam.
Tukio likatokea kwa Biblia kutimiza unabii. Revelation chapter 6 verse number 12. Twende pale kwa haraka.
nami nikaona alipofungua muhuri ya sita,
Wakati malaika alifungua the sixth seal, unajua mihuri ni saba, tuko pamoja? Kuna muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka muhuri wa saba. Lakini alipofunua muhuri wa sita, maana muhuri wa saba mbingu itaondolewa kama kurasa, si ndio? Sasa imebakia muhuri moja, mbingu Yesu arudi mara ya ngapi? Sasa ilipofunuliwa muhuri wa sita, nini ikatokea katika anga? Sikia,
palikuwa na tetemeko kuu la nchi.
palikuwa na tetemeko. Unajua Luka ndiye ameandika matukio haya ambayo yatapatikana katika anga, ambayo Mathayo, John na Mark hawakuandika, lakini Luka akafanya nini?
Akaandika.
Akaandika. Luka 17 anzia mstari ule wa 25. Luka alikuwa ameandika, ukianzia 22 ni bora. Soma kwa haraka.
Inasema 22 akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwanadamu
Yesu anaambia wanafunzi, siku zitafanya nini? Zitakuja ambazo mtatamani sana kuona siku zake mwana wa nani?
Adamu.
Lakini akawaambia kama mtatamani kuziona, kuna matukio
Kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo wala msiwafuate, kwa kuwa kama vile umeme
Eh. Eh. Safi. Endelea. Ngoja kidogo. Unajua Yesu anawaambia ni Mathayo 24 yenye anasema kutakuja Makristo waongo na manabii wa nini?
Wa uongo.
Watakuambia ako huko. Yesu ako wapi? Si Yesu ako Galilaya, ako pale juu. Si ako Bungoma. Biblia inasema watakuambia Yesu ako Bungoma, lakini usitoke mahali unafanya nini? Sijui kama tuko pamoja. Unajua leo naona Yesu watu wa Bungoma wanasema tunafurahia sana tuko na Yesu. Yesu yupi? Sijui kama tuko pamoja. Haya, endelea mstari 25.
Inasema 25.
Eh.
Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa kizazi hiki, na kama ilivyokuwa.
Eh. Safi. Eh. Eh. Natafuta mahali ishara zitaonekana katika anga.
21, 25.
21, 25. Karibu sana mtumishi. Luke 21, 25. Haya, soma bwana.
Inasema tena kutakuwa na ishara katika jua,
Eh. Yaani sikia, Luka alipatiana unabii ambao alionyeshwa, akaambiwa andikia watu kutakuwa na ishara katika nini?
jua na mwezi na nyota, na katika nchi ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari.
Na nini? Na nini? Maliza. Eh. Aliwaambia kutakuwa na ishara zitaonekana katika jua, nyota na mwezi, na nchi itakuwa na shida, si ndio?
Naam.
Lakini ishara gani? Ndio Luke Yohana alipokuja akafunua zaidi, akaonyeshwa unabii wa hizo ishara siku za mwisho.
Za mwisho.
Haya, sikia Luke Revelation 6 verse number 12 sasa.
Nami nikaona alipofungua muhuri ya sita,
Eh, alipofungua the sixth seal, nini ikaonekana?
palikuwa na tetemeko kuu la nchi.
Yaani tukio la kwanza linaitwa nini? Great Earthquake, si ndio?
Naam.
Biblia inasema kutakuwa na tetemeko kuu la nini?
La nchi.
La nchi. Yesu anapopatiana matukio ya siku za mwisho, Mathayo 24 verses number 7, twende pale ama anzia verse number 6 kwanza. Yesu anasema taifa litainuka kupigana na taifa, yenye Kenya wanapigana na Somalia, Russia na Ukraine. Tuko pamoja? By the way, Russia iko kwa Biblia. Unabii wa Russia ulitimia 1918 1989 USSR ilipoangushwa ikiwa communism ilipoangushwa na Ronald Reagan wakuwa na Holy Father 19 what? 89 ndio America ikabaki as the sole remaining superpower 18 19 what? 100. Tuko pamoja? 1990 zamani America ikakuwa the sole remaining superpower. Lakini sasa unajua lazima huo unabii ujirudie. Sasa hizi Russia inainua kitu inaitwa socialism na inaenda kuangushwa iinue Sunday law. Are we together? Sasa sijaingia pale, nataka uelewe Yesu anapatiana kuna tukio litakuja. Mathayo 24, nataka upige hatua kwa haraka verse number 7. Soma.
Inasema 7.
Eh.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Eh. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa.
na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi.
Maliza. Na nini? Inaitwa the Great Earthquake. Hii ni tukio lilitukia 1755. Nafikiri ilikuwa March kama May kama sijakosea. Are you together?
Naam.
Na hiyo tukio lilipotukia 1755 linaitwa the Great Lisbon Earthquake ambayo ilipiga 4 square mile.
Earthquake.
Tuko pamoja? Ikapiga kutoka North America mpaka Africa, ikaaffect dunia mzima. Inaitwa the Great Lisbon Earthquake, ikatukia mwaka wa 1750 55.
Five.
Tuko pamoja? Ilipofika 1780 kwa haraka sasa 1780 twende pale. 1780, miaka 5 baadaye, tukio la pili lazima lingetukia ndio tuone sabato. Pira ya sabato inapatiana wapi? Ndio tuweze kujua sabato ya Mungu bado inafanya nini? Iko. Ilipofika 1780, tukio la pili likatukia. Twende Revelation chapter 12, chapter 6 verse number 12 bado imeachia. Akaona tetemeko kuu la nchi.
Jua likawa jeusi kama gunia la singa,
Biblia inasema jua inaitwa darkening of the what? Darkening of the sun, ambayo jua likawa jeusi kama gunia ya nini?
La singa.
Ya singa, na mwezi. Simalizia niko pale pale.
Inasema mwezi wote ukawa kama damu.
Eh. Eh. Na mwezi huo usiku 1780 inaitwa moon like blood. Tuko pamoja? Jua likawa jeusi kama gunia.
Ya singa, na mwezi usiku huo ukawa kama nini? Damu. Unabii ukatimia 1980. Ukiingia kwa internet leo ile site kwa simu, The Dark Day kwa Biblia imenakiliwa kwa historia ya dunia inaitwa 17 what?
80.
80. Sasa ilipofika 1833, sasa 18 what?
33.
Ndio tukio la tatu likatukia kutoka 1755, 1780, 1833, miaka 25 baadaye tukio gani likatukia? Malizia andiko sasa.
Inasema,
Revelation 6 verse number 12.
na nyota zikaanguka juu ya nchi.
Yaani 1833 inaitwa falling of the what?
Of stars.
Of stars. Are we together? Ndiyo ikatukia mwaka wa 1833, nyota zikaanza kuanguka kutoka saa 8 ya usiku mpaka asubuhi. Wakati hili tukio lilitukia, ndiye alitokea mtu anaitwa William nani? William Miller, mtu ambaye hakuwa anaamini Mungu. He was an atheist, tena alikuwa mkulima. Alipoona haya matukio, akaingia kwa Biblia akasoma kitabu cha Danieli. Daniel chapter 8 verse number 14. Akawa anasoma na akaanza kuangalia unabii wa Biblia. Maana Mungu alisema baada ya miaka 2300 patakatifu patafanya nini?
Patakapotakaswa.
Panatakaswa. Soma pamoja. Alipoanza kusoma, akaanza kuhesabu ile miaka, akaanza kuhubiri, akuelewa. Maana Mungu aliamua kwanza afumbe macho ya hawa watu kwanza wasione tukio lenye linatukia, ili kwanza wapimwe watu wa Mungu ni akina nani. Maana kwanza lazima mchujo ifanye. Au together? Lazima mchujo ifanye nini?
Fanya.
Watu wachujwe waonekane waaminifu wa Mungu ni akina nani. Ndio Mungu akafumba macho ya wenye walikuwa wanasoma kama akina Miller, dada wetu anakuja baadaye. Maana mpaka hapo hakukuwa na kitu watu wanajua kama kuna amri ile kama sababu ya nani. Maana dada wetu alikuwa Methodist. William Miller alikuwa Baptist. So maana hawako wamepatiwa nuru ya sababu. Maana kutoka hapa mwaka wa 538 serikali ya Roma ikiwa Roman Papa ilipochukua usukani mpaka 1798 ilianza kuondoa watu katika Biblia. Sasa watu wako wameona nuru ya sababu.
Ya Sabato.
Ya sababu sasa tunaona William Miller alipoinuka akawa anahubiria watu akiwaambia imebakia miaka 11 ifike 1844 Yesu arudi duniani. Tuko pamoja?
Naam.
Unapoangalia pale, ilipofika mwaka wa Oktoba 23, 1844 kukakuwa na disappointment. Oktoba 22, samahani. Oktoba 22, Oktoba what?
22.
Oktoba 22, 1844 imenakiliwa kwa historia ya dunia, inaitwa the Great
Disappointment.
Disappointment. Maana Miller alianza kuhubiri na watu wakakubali ujumbe. Maana venye watu wanakubali ujumbe kwa msisimuko, wanaingia kwa makanisa ya uongo. Si ndio? Sasa watu waliona wakaanza kuambiwa Yesu anarudi 1844, watu wakauza mali zao zote, wakaamua kumngoja Yesu kama vile Mackenzie alikuwa ameambia watu wauze wakule, wauze kila kitu, waletee mchungaji, wao wakae njaa, wangoje Yesu akifanya nini? Kitu moja nataka uelewe, hatuendi mbinguni tukiwa maiti. Na utaionana na Yesu ukiwa nini? Maiti. Lazima ufuru muone nani? Sasa upumbavu wake ajua watu wamedanganywa, unaweza kataa kukula ukufe ukiwa unangoja nani? Yesu anasema kula na ukule vizuri, usikule vibaya uharibu mwili. Mungu hapo si aliambia Adamu na Hawa, nimekuumba ukule kila kitu, lakini usikule mtu uliokuwa unajua kama nani?
Mabaya.
Mabaya, si ndio? By the way, Hawa alipoangalia ule mti baada ya kupatiwa doubt aliona aje? Unafaa kwa nini?
Kuwa chakula.
Kwa chakula. Na Mungu alikuwa amesema hufai kwa nini? Hata leo tunaona mtu akiangalia kuku anaona hii inakaa kitoweo. Na Mungu anasema sio nini?
Sio chakula.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sija. Sasa Oktoba 22 watu walikuwa wanahubiri mcheni Mungu na kumtukuza, wakatoka wakakuwa watu 50,000, 50,000 wakihubiria ulimwengu mcheni Mungu na kumtukuza. Hata watoto wadogo walikuwa washashika ujumbe, wanahubiri duniani mcheni Mungu na kufanya nini? Jambo la kushangaza, Yesu hakurudi. Oktoba 22 ikakuwa imeandikwa kwa gazeti ya dunia mzima, Waadventista Tuko pamoja? Yaani the Millerite movement ambao nimesema Waadventista, sijasema Seventh Day, maana Seventh Day kumefanya nini?
Haiko.
Hawakuwa wameona hiyo nuru ya Sabato. Tuko pamoja? Waadventista, maana Mwadventista ni mtu yote anangoja Yesu arudi mara ya ngapi? Sasa Advent people ambao ni Millerite movement ikaandikwa kwa gazeti, wame make an historic error, wamedanganya watu. Tuko pamoja? Walikuwa watu wa 50,000, wenye walilose hope, walilose 49,000 and 900 and what?
950.
50. Hao wote wakatoka wakabaki watu nini? 50. Wakawa wanaomba usiku na mchana wakimuuliza Mungu, tumekosea wapi? Na tumesoma kitabu cha Danieli timeline. Ndiyo ilipofika mwaka wa Oktoba 23, siku iliyofuata Oktoba 23, 1844, akatokea mtu anaitwa Hiram Edson akitembea katika shamba la ngano, cornfield. Tuko pamoja? Alipokuwa anatembea, ndio Mungu akamtolea, akamwonyesha njozi ya patakatifu pa patakatifu, akaonyeshwa transition ya Yesu kutoka holy place to the most holy what?
Holy place.
Na alipoonyeshwa ndiyo Mungu akamwonyesha Yesu hakuwa anarudi duniani. Kuna tukio moja katika ujumbe wa hekalu alikuwa limetukia. Yesu alikuwa amalize kazi ya upatanisho wa wanadamu, ndiye aondoe dhambi za wanadamu, akuje akiwa amemaliza kazi ya mwisho. Hapo ndio wakaelewa. Ilipofika ndio dada White naye ilipofika mwaka wa 1846, 18 what? 46, kutoka 1798 tumeenda 1833, tukaenda 1844, tuko pamoja? 1846, miaka 2 baadaye, dada White akapewa njozi na Mwenyezi Mungu, akamwonyesha mbingu na akamwonyesha hekalu la mbinguni, Yesu akifanya kazi ya mwisho, lakini akaonyeshwa ndani kulikuwa na sanduku la agano, ambalo hiyo sanduku la agano lilikuwa na mbao mbili za mawe, lakini amri ya nne, amri ya ngapi? Ilikuwa iking'aa kuliko amri zingine. Sikia venye Roho Nabii inasema haya 1832 ndio tunasoma, ndio nimetoa hiyo fundisho. Haya 1832 inasema, in the ark was the golden pot of manna, maana katika sanduku la agano kuna nini? Pot of manna ikiashiria ujumbe wake, si ndio? Aaron's rod ikiashiria kuna time itafika uongozi wa Mungu, Mungu achukue usukani kucontrol kanisa lake. Maana ukisoma Numbers chapter 16 and 17 kulikuwa na shida na uongozi, watu walianza kusema, oh, Musa hawezi kuwa ndio general conference, Mungu anaongea na yeye, wacha hata sisi tuongee na nani? Akainuka akina Dathan, Kora na Abiramu. Walipoinuka wakawa wanapigana na uongozi wa Mungu, Mungu akaambia Musa, fanya hivi. Kitu unafanya, tenganisha wenye wamekubali uongozi wako na wenye wamekataa. Dunia ipasuka ikawameza, na hiyo kesi ikaishia hapo. Lakini uongozi haukuisha. Ndio Mungu akamwambia Numbers chapter 17 verse number 1 to 4, akamwambia chukueni fimbo kwa kabila 12, kabila ya Walawi wakilishwa na Aaron, ziandikwa majina zao katika patakatifu, yenye itachipuka hiyo ndio mmemchagua kuwa kiongozi. Ya Aaron peke yake ikachipuka, ndio inaitwa Aaron's rod that budded. Sikia venye Biblia inasema, and the table of stone which folded together like a book, Jesus opened them, and I saw the Ten Commandments written on them with the finger of God. On one table were four, and on the other were what? Lakini sikia, the four on the first table shone brighter than the other six, but the four, the Sabbath commandment shone above all, for the Sabbath was set apart to be kept in order of God's holy what?
Nyingi.
Akaona amri ya nne ilikuwa inang'aa kuliko amri zingine zote.
Zote.
Ndio wakakumbuka, oh, kumbe amri ya 10 hazikugongelewa msalabani. Chenye kiligongelewa msalabani ni Mosaic laws. Amri zenye Musa alifanya nini? Aliandika. Maana Musa aliandika na Mungu akafanya nini? Akaandika. Za Musa ziliwekwa kando ya sanduku la agano, amri 10 ziliwekwa ndani ya sanduku la nini? Hapo ndio kanisa lilipatiwa jina kama Seventh Day Adventist mwaka wa 1841 46 ndio sabato ikapatianwa, na sabato ilipopatianwa, hapo ndio tunataka tuangalie leo. Sabato hii tulipatiwa na Mwenyezi Mungu, tuitunze. Nafikiria sasa hatukuji huko sasa, kabla iangalia hapa sasa, ndio tunataka kuingia kwa hii sabato. Kwa nini amri ya nne ipatiana katika Mstari ni ule wa 8 mpaka 11 kwa haraka.
Inasema,
Kwa nini amri ya nne? Why the Sabbath? Na maana sabato ya Mungu kama ni tabia ya Mungu, lazima watu wote wataka wakuwe na tabia ya Mungu. Eden inaporudishwa kukuwe na sabato mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna sabato mbinguni, kama hujui sabato yenye inafaa hapa duniani, mbinguni utaweza? Sasa kwa nini sabato? Exodus chapter 20 sasa. Exodus 20 verse number 8 to 11 nasemaje?
Kumbuka siku ya Sabato itakase.
Mungu anasema remember the Sabbath day to keep it what? Ukisoma kitabu kinaitwa 6, nataka uende nyumbani leo. Maana hiyo kitabu kinaitwa Testimonies for the Church, ushuhuda kwa kanisa. Testimonies for the Church volume 6 chapter 44. Nataka uende chapter 44 iko na subtopics tano. Subtopics ngapi? Tano kuhusu Sabbath preparation. Hiyo topic inaitwa Sabbath ama preparation for the what? Kwa nini Sabato? Mbona Mungu apatiane Sabato? Itakusaidia kuelewa siku ya Sabato unafaa kufanya aje. Maana tumepatiwa Ijumaa. Ijumaa inaitwa siku ya maandalio.
Maandalio.
Yaani Friday chakula zote za Sabato zisha kupikwa na nini? Halo? Chakula chochote kinafaa kuliwa Sabato, kinafaa kupikwa lini?
Friday.
Friday. Leo tunapika saa ngapi? Ndio nawaambia sasa fanyeni hii kitabu, enda msome. Kusafiri siku ya Sabato, je, kunafaa? Kununua vitu siku ya Sabato kunafaa? Maana Nehemia anaambia wana wa Israeli hivi, hata wakiweka vyakula pale ama duka zifunguliwe siku ya Sabato, usinunue. Na kusafirisha mzigo siku ya Sabato na kusafirisha. Kwa nini Sabato? That means tume profane the Sabbath of God. Ndio maana Mungu anasema Sabato ilipatianwa. Roho Biblia inasema the pioneers when walianzisha hii movement, Mungu akiwaongoza, they knew how to wrestle with God in prayer. They knew what it was required. Maana Mungu aliwaongoza step by step kusimamisha hii imani ambayo tuko nayo mpaka wa leo. Tuko pamoja, lakini swali ni je, tunaifanyia aje? Apart from kujua unabii, maana wengi tunataka kujua matukio ya siku za mwisho venye itakuwa. Je, Sabato yenyewe unaitunza venye inafaa kuwa? Maana the standard ya tunayo kupimwa nayo ni Sabato. Maana kama situnzi Sabato leo, Sunday leo ikisimama naenda kufanya Sabato. Are you there? Sasa swali ni je, kwa nini Sabato? Are you there? Eh? Viatu kupigwa rangi leo, Biblia inasema zipigwe siku ya nini?
Ijumaa.
Na kama una kazi, umeajiri wafanyakazi, Mungu anasema wa release Friday mapema ili wajiandae kwa ajili ya Sabato, na utaenda lost by the way.
Sabato.
Lakini kuna kazi kubwa inafaa kufanywa kabla Sabato ingie. Kazi ya pili inaitwa kama uko na grudge ama uadui na mwenzako, unafaa kwenda. Hiyo ni James chapter 5 verses number 16. Tengeneza uhusiano wako na mwenzako kabla Sabato hujafanya nini? Hiyo ni kazi pia unafaa kufanya Friday. Lakini mtu amekosana hata na mke wake na anakuja kuongoza Sabato, ndiye aenda kanisani anatoa matangazo na anaanza kuambia watu mkae vizuri na nyumba za nini? Halo? Enda usome hii kitabu nyumbani leo. Sisi ziko kwa simu, kama una hard copy ziko kwa simu. Download Ellen White Street either ya red ama ya blue. Tuko pamoja? Chukua Testimonies for the Church ama uingie kwa internet download PDF inaitwa Testimonies for the Church volume 6, i-download hiyo PDF. Enda chapter 44, na sio chapter 44 peke yake, ziko chapters nyingi pia inaweza kusaidia jinsi ya kutunza Sabato. Anza kusoma kuanzia leo. We need a revival in the church. Ndio unaona tunaambiwa Sabbath hours should not be wasted in bed. Tuko pamoja? Mzee baba kila Sabato, oh, msichelewe kanisani. Mungu anasema masaa ya Sabato haifai kuwa unamalizia masaa kwa nini?
Kwa kitanda.
Kwa kitanda. Amka mapema venye unaamka ukienda kazi. By the way, kuna wenye saa 10 ikigonga hivi wako town pale Muthurwa wakiendea mzigo. Lakini Sabato ikifika ndio wanaingia Sabato saa 4. Hello. By the way, chenye tunasoma hapa inafaa kuanzia Sabato inakuja. Change ianze kupatikana kwa hii kanisa.
Sikuwe Mungu amenena na nyinyi wiki mzima, alafu sasa mkue ndio mtakuwa worse kuliko wenye wakuja katikati ya nini? A change is required in the Church of God. Leo Biblia inasema siku ya Sabato sio siku ya kulala kanisani. Tuko pamoja, maana kwa kazi yako unalala. If you are faithful kwa kazi yako huwezi ukalala, mbona ya Mungu unalala na ina matter your eternity yenye utakuwa. Sabato sasa siku ya kuja kufanya nini? Unaambiwa kwa hii kitabu pia siku ya Sabato. Siku ya nini? Usifanye kazi katikati ya wiki, ukuje Sabato ndio umechoka sana, hii itakuwa a wastage, hujatunza Sabato. Sabato unafaa kuja kama umefanya kazi Friday, jirelieve baada ya hata mwili ukuwa umepumzika, ili ukikuja Sabato, whatever itafundishwa ndani ya kanisa itakuwa inaingia kwa nini?
Wakili.
Halo. Siku ya Sabato unaambiwa pika chakula ambaye haijazoewa na watu kukula nyumbani katikati ya wiki, maana is a holy what? Sabbath. Even chakula inafaa ifanye nini? Siku ya kwamba katikati yetu hapo tumekula kilele na Sabato tunawapikia nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa nimeanza kuwasana na watu. Eh? Nenda usome kitabu. Acha mimi niingie kwa Sabato. Nimekupea assignment. Tuko pamoja? Mimi najua na kuguide mahali unafaa kwenda. Ukitaka kujua kutunza Sabato, kutunza nini? Ingia kwa kitabu. Ingia kwa nini? Pia Sabato unaambiwa nguo zenye umezoea kuvaa katikati ya wiki, usikuwe ndio unakuja nazo siku ya Sabato. Kuwa abida, inaitwa a Sabbath suit. Unajua Waingereza wanasema Waadventista wavae suit. Ah, is a special cloth ya Sabato. Sio lazima ikuwe necessarily nini? Suit. Tuko pamoja? Hello? A special cloth. Usikuwe nguo ambayo umekuwa nayo mjengo ndio umevua ukavaa siku ya nini? Tuko pamoja? Vile ukiitwa na rais kwenda kumwangalia kwa ofisi, tena na nguo ya mjengo. Sasa unaenda kupatana na mfalme wa wafalme, unavaa kuwa uko more decent kuliko wewe unaenda kupatana na wafalme wa nini? Sabato. Na sio Sabato peke yake, hata siku hizo zingine. Kwa mama, kuvaa unavaa nguo iko na heshima. Niruhusu hii mambo tunakuzungumzia sana Sabato, maana fundisho hili Sabato litakuwa wide, maana tuko wengi. Hiyo ndio siku najua tutakosana na watu kwa hii kanisa. Maana tulienda Garrison Sabato tukahubiri vizuri, watu walikuwa wamejaa kanisa saa 8, walikuwa kama hivi, na kanisa ni kubwa kuliko hii, walikuwa kama hii kikundi tu. Kauliza watu walienda wapi? Lakini nikasema si ujumbe umefika. Haya, tuingie hapa kidogo. Enda usome nyumbani ujue jinsi ya kutunza Sabato. Ni lazima nisafiri na Sabato. Mungu anasema kama utasafiri Ijumaa, toka mapema ili masaa ya Sabato zikupate kwa barabara. Eh? Lakini watu wa safari za mbali, abantu bali kwa akili. Eh? Unatoka huko saa 4 au unataka kusafiri safari za usiku ndio ufike Nairobi mapema? Uamuke ukikuja kanisa? Ah, ushakuja Sabato tayari. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa yeye usome hii kitabu umetulia. Pole pole tu nyumbani, Mungu atakufunulia hiyo kweli. Exodus 20 verse number 8 to 11 sasa.
Inasema
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
siku 6 fanya kazi,
Mungu alijua watu watasahau. Unaona anasema ya kwamba remember the Sabbath day to keep it holy. Si ndio? Maliza.
Siku 6 fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba
Endelea. Mara Biblia inasema lakini siku ya saba.
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Umesikia mahali inasema Sabato ya Wakisii? Unajua kuna ile dhana iko duniani Sabato ni ya kina nani? Ni ya Wakisii, si ndio? Imesema ni Sabato ya Bwana Maana kama wewe utaitwa mtu wa Mungu, Mungu anakujua na nini?
Mungu wako.
Ezekiel ama enda kwanza Kutoka 31:16 na 17 ama anzia 13. Exodus 13 verses number Exodus 31 verse number 13, 14, 15, 16 mpaka 17. Mungu anasema kama atakujua. Unaona leo alisema ya kwamba mimi najua mtu anaitwa Nzomo anakujua na nini? Sikia kwenye Biblia inasema Exodus 31 verse number 13.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Sawa. Hakika. Sikia vile Mungu anaambia wana wa Israeli. Unajua Israeli wa mwisho ni nani na nani? Maana we are ancient Israel, si ndio? Ancient Israel ndio Musa aliwaongoza kutoka katika nchi ya nini? Ya Misri, si ndio? Na ni watu wangapi waliongoza wana wa Israeli? Eh? Walikuwa watu watatu: Harun, Miriam na nani? Moses. Tuko pamoja? Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wangapi? Ukawatoa katika nchi ya nini? Lakini ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na watatu haumalizi kazi. Si lazima kuja na ujumbe malaika wa nne ambaye anaangaza dunia, Ufunuo 18. Sasa ni nani wa nne aliyeingiza wana wa Israeli katika nchi ya Misri? Joshua. Sasa lazima hata kanisa la Mungu, maana hawa ni Israeli wa kimwili. Sasa Israeli wa kiroho ambao ni Waadventista wa Sabato lazima waongozwe na ujumbe wa malaika wangapi? Three angels messages. Tuko pamoja? The three angels messages ambazo tumepatiwa ziongoze kanisa la Waadventista. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili umalizi kazi, lazima malaika wa nne, the fourth angel. Tuko pamoja? Akuje atie nguvu ujumbe wa malaika wa ngapi? Second angel's message ambayo inasema Babeli imefanya nini? Imeanguka. Watu wafanye nini? Watoke. Sasa Ancient Israel walipatiwa Sabato. Mungu akasema, ambia wana wa Israeli, hakika mtazishika Sabato zangu. Soma andiko.
Inasema, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi.
Safi. Kumbe kitu inadhihirisha Mungu aseme ni mtu wake, anakujua na nini? Na nini? Na Sabato. Lakini lazima utunze Sabato kwa uaminifu, kutoka kwa kuvaa, kutoka kwa kukula, kutoka kwa kutembea, hata maongezi yako siku ya Sabato. Hata hivi leo watu wakitoka pale, watu wakikula lunch ni siasa. Unaona venye Zakayo ameharibu uchumi wetu dunia, iko kanisani tu bila Sabato. Halo? Tunapimwa. Kipindi cha mwisho tunafanya nini? Tunapimwa. Ndio Yesu akasema, mnapoomba ombeni hivi. Ukisoma hiki kitabu anasema ombi la Baba yetu walio mbinguni sio ombi la kurudiwa rudiwa kanisani. Ilikuwa ni utaratibu Yesu alipatiana jinsi ya kufanya nini? Ya kuomba. Lakini leo tunaanza kuirudia rudia wapi? Halo? Nenda usome. Tumepatiwa vitabu tufanye nini? Tusome. Lakini hatufanye nini? Unaposikia ile ombi Yesu akasema unapoomba unaomba Baba yetu aliye wapi? Jina lako lifanye nini? Ufalme wako ufanye nini? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yalivyo nini? Sasa wewe jiulize, venye unatunza Sabato hapa duniani ndivyo utatunzwa mbinguni. Sasa hivi unaingia Sabato saa 4, unatoka saa 6 na Sabato yako imeishia hapo. By the way, wewe ni Mkatoliki. Maana Sabato inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi sasa? Tunaanza sasa kukurukaka kwa haraka. Maana naona muda inasonga na sitaki mtoke hapa bila point. Si ndio? Haya. Sasa hii Sabato nitaijuaje? Maana ndio ishara kati ya mimi na nani? Kwa nini Yesu apatiane hii Sabato? Tutaijuaje? Maana kuna wengine ambao sio Waadventista hapa. Si ndio? Hawajajua Sabato ya kweli ya nani? Sasa hii Sabato nitaijuaje? Ili kwanza ujue Sabato, lazima ujue siku na masaa. Lazima ujue nini? Day and what? Time. Kitu ya kwanza, unajua Waadventista tunapopeleka ujumbe duniani, kitu ya kwanza sisi tunataka kuambia watu siku ya Sabato ni Jumamosi, si ndio? Nitolea andiko linasema Sabato itakiwa worship kwa Biblia. Kutoka Genesis to Revelation. Utaiona? Kuna inasema imeandikwa tu direct Sabbath ni Jumamosi, kunayo?
Saturday.
Kuna inasema Saturday ni Jumamosi ndio siku ya Sabato. Kuna andiko kama hiyo? Eh? Sasa utawezaje kufundisha dunia ambayo watu hawajui? Tunaona ya kwamba tumeitwa tukue na revival ili tufufue watu waliokufa katika kanisa ndio watoto wapeleke huko dunia. Sasa kitu ya kwanza lazima ujue siku na ujue wakati. Ndio Mungu ili tuweze kujua Sabato yake vile inafaa kutunzwa, aliweka vitu mbili katika anga. Vitu ngapi?
Mbili.
Vitu ngapi? Mbili. Twende kitabu cha Mwanzo moja, maana ni uumbaji. Ndio maana jana tulipokuwa tunasoma tulisoma kitabu kinaitwa Mathayo 13 verse number 34, anasema haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa nini?
Kwa mifano
Kwa mifano, wala pasipo mifano hakunena neno lolote, ili yatimie yaliyositirika tangia kuwekwa misingi ya nini?
lolote ya dunia.
Sasa kuna siri ziliwekwa kwa Mwadventista. Ndio unaposoma Mathayo 13:11 inasema Waadventista wa Sabato, watu wa Mungu, wamewezeshwa kuzijua siri za ufalme wa nini, bali walio nje hawajafanya nini? Hawajafanikiwa. Tuko pamoja? Sasa kama tumepatiwa siri, tujuaje? Sasa sikia Genesis chapter 1, twende verse number 14, twende kwa haraka.
Inasema, Mungu akasema,
Mungu mwenyewe alipoumba mbingu na ardhi akasema hivi,
na iwe mianga katika anga la mbingu
iwe mianga miwili, iwe Inatenga kati ya nini? Ya kwanza, day and what?
In and night.
Day and night. Tuko pamoja? Ya pili,
Inayo iwe ndiyo dalili na majira
hiyo ndio inaitwa a sign ama ni nini? Kizungu inasema nini? Wenye wako pale Genesis 1:14. Inasema ndiyo dalili ya
ya majira,
yaani ndiyo dalili, natafuta kizungu. Yeah, for signs, yaani inaitwa for signs and what? Seasons. Are we together? Na ndio inatuonyesha kujua nini?
Days and years.
Days ya nne, years ya tatu, hizo nne, si ndio?
Years. Imeishia hapo.
Sasa hii mianga miwili ni gani? Verse number 16, soma sasa.
Inasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, the two sources of energy, si ndio? Akaziweka mianga miwili mikubwa, ule mkubwa
ule mkubwa utawale mchana
Mungu akatengeneza sun itawale nini?
mchana
Mchana. Sasa na nimeiweka hivyo kwa purpose, eh? Sun itawale nini?
mchana,
Day. Tuko pamoja? Haya, na ya pili, na ule mdogo ambaye ni moon itawale nini?
ina ule mdogo usiku.
During the night, si ndio? Sasa kwa mujibu wa Biblia, nini inatuonyesha siku imeisha na ingine imeanza? Jua na nini? Jua na nini?
Mwezi.
Jua na mwezi. Sasa mwezi, jua inapozama, siku moja imeisha, ingine inafanya nini? Hapo sikia, kwa mpango wa Mungu siku ilikuwa inaanza aje? Twende kitabu cha Genesis 1 verse number 5. So
Inasema Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaiita nuru mchana,
na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja.
ikawa jioni na asubuhi. Haya, sasa sikia sasa, hapa ndio shida inakujia. Mungu anasema siku kwa mujibu wa Mungu inatengenezwa nini na nini? Jioni na nini? Jioni na nini? Haya, twende polepole. Kabla tuingie siri ya misalaba mitatu, nataka ushike hapa kwanza. Sasa ikawa jioni, jioni na asubuhi. Sasa jioni kwa mujibu wa Biblia ni saa ngapi? Jioni ni saa ngapi mkiangalia? Ha? Najua Yesu alipoulizwa swali, ile shetani alipokuja kumjaribu, alimwambia kwa neno ama alimwambia imeandikwa? Kwa mujibu wa Biblia, jioni ni saa ngapi? Unajua utaenda pale nje unahubiria mtu Sabato, umwambie siku inaanza jioni, amuulize jioni ni saa ngapi? Maana dunia tulifundishwa jioni inaanza kutoka sijui ni saa 9 ama ni saa ngapi? Ni saa 9 ama inaanza saa 8? Sio ndio ile ni yote mpaka ukuje huku ndio baadaye ile nini? Sio ndio ile? Sasa kwa mujibu wa Biblia jioni ni saa ngapi? Moja kwa moja 32.
Hata kulipokuwa jioni
Biblia inasema hata kulipokuwa jioni,
na jua limekwisha kuchwa,
kumbe jua likizama imekuwa jioni.
Jioni.
Sasa kwa mujibu wa Mungu Biblia inasema kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja.
Siku moja.
Kumbe siku kwa Mungu inatengenezwa na jioni na nini?
Asubuhi.
Jioni na nini? Na asubuhi. Jioni na asubuhi. Sasa nataka ushike kitu moja. Nataka ushike nini? Kitu moja na uweke kwa akili. Nafundisha Sabato ndio uweze kuishika. Kwa hiyo sasa sikia Revelation 13:18 kwa haraka. Revelation chapter 13 verses number 18. Inasema hapa,
Inasema hapa ndipo penye hekima
Biblia inasema hapa ndipo penye hekima,
ya akili. Inasema
hapa ndipo penye hekima.
yeye aliye na akili
Mtu wa Mungu aliye na akili.
na ihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Kumbe kuna the number of his name, ahesabu hesabu ya mnyama huyo.
maana ni hesabu ya kibinadamu.
Kumbe hesabu ambayo iko pale ni hesabu ya nini?
Kibinadamu.
Ya kibinadamu. Tuko pamoja? Na hesabu hiyo ni mia ngapi?
Na hesabu yake ni 666
Hesabu hiyo ni 660 na ngapi?
Na sita.
63. Na imesema 666 ni alama ya mnyama. Imesema ni hesabu ya kibinadamu.
Kibinadamu.
Sasa tumeitwa tulio na akili tuweze kufanya nini? Kuihesabu. Sasa Mungu akasema ukitaka kujua siku imeisha na ingine imeanza, unaangalia jioni. Tuko pamoja? Lakini Serikali ya mpinga Kristo ikainuka ikaanza kudanganya watu, ikawaambia masaa ya Mungu haianzangi jioni. Haianzangi nini? Inaanza saa ngapi?
Saa 6.
Midnight, si ndio? Ukisoma Great Controversy inasema the midnight cry is a what? Huh? Haya, nafikiria watakuja baadaye muweze kulishika, lakini wacha nikuja. Sasa shetani akatoa mpango wa Mungu kutoka jioni akaupeleka saa ngapi?
Saa 6.
Sasa saa 12 jioni, si ndio? Ndiyo masaa ya Mungu inafanya nini? Inaanza. Siku ingine imeisha, ingine imefanya nini? Sasa shetani akadanganya watu, siku ianzaki saa 12, inaanza saa ngapi? Saa 6 usiku. During the what? Midnight. Sasa kutoka 12 mpaka saa 6 usiku ni masaa ngapi? 6. Umeona maana sita ya kwanza iko, maana inaitwa hesabu ya nini? So shetani amedanganya dunia kwa sita ya kwanza iko kwa nini?
Kwa masaa.
Time. Sasa iko hivi. Inaanza hapa 12, 6, 9 iko hapa, sio? 3, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11. Si ndio? Sasa iko hivi. Sasa ile mshale mdogo ikiwa imepoint hapa na hii ingine iko hapa. Hapa kwa 7, si ndio? Eh?
Naam.
Mwalimu wa Kiswahili akiingia darasa anaambia watoto ni saa 7
Kamili.
mchana, si ndio? Mwalimu wa Kizungu akiingia anaambia watoto it is 1 Sio mnanielewa?
O'clock. O'clock.
Confusion iko ndani. Biblia inasema Babylon maana yake ni confusion. Tuko pamoja? Nataka uone venye dunia imedanganyika, ndio uone katika masaa ya Mungu leo tumedanganyika. Tuko pamoja? Ndio maana shetani anafundisha watoto shuleni, mwalimu wa Kiswahili akiingia anaambia watoto, watoto habari ya asubuhi, wanasalimika, si ndio? Anawauliza ni saa ngapi, wanamwambia ni saa 7.
Saa 1 kamili.
Ah. Mimi naangalia 1 na 7, 1 o'clock. Tunaona nipata. Are we together? Anamwambia ni saa 7, ni saa ngapi? Mwalimu wa Kiswahili akiingia mshale ikiwa saa ile jua limesimama, mshale umeangalia, ninaangalia umeangalia saa ngapi? Mshale mkubwa kwa saa ngapi? 7, si ndio? Ah, nazungumzia 1 na 7 kwanza. Saa 7 inakuwa mshale mdogo
Pamoja.
kwa 1, si ndio? Hii ingine kwa 7, si ndio?
7.
Sasa mwalimu wa Kiswahili akiingia class anaambia watoto ni saa ngapi? Saa 7 mchana. Wa Kiswahili wa Kizungu akiingia naye anasema ni saa ngapi? It is 1 o'clock.
O'clock.
Sasa leo dunia imedanganywa, 7 ni sawa na nini? Na 1. 8 ni sawa na ngapi?
Na 2.
9 ni sawa na ngapi? Haya, twende pole pole. 12 ni sawa na ngapi? 12 minus 6, 7 minus 1, 8 minus 2, 9 minus 3, 10 minus 4, 11 minus 5. So saa yote kwa masaa dunia imedanganywa ikawekwa katika mpango wa shetani tukontrol kwa mpango wa nani?
Kwa Mungu.
Ndio Mungu akasema sabato inafaa kuwa jioni mpaka jioni. Swali niwaulize, Waadventista wa Sabato ni wangapi tunatazama Sabato 24 hours? Maana jioni ikiingia, wengine wamefungulia news ndio wanaona waone nini imeshinda njia. Already ushavunja Sabato, rekodi iko mbinguni, umevunja nini?
Sabato.
Halo? Halo? Sijui kama tuko pamoja. Dunia imedanganywa kwa masaa. Ndio unaona sita ya kwanza Biblia inasema ni hesabu ya kibinadamu. Shetani ametumia wanadamu kufanya, sio alama ya mnyama, ilivyo hesabu ya kibinadamu. So sita ya kwanza iko katika nini?
Masaa.
Masaa, si ndio? Unaona baadaye shetani akaamua hapana. Wacha tuingilie pia sheria ya Mungu. Twende kitabu cha Danieli 6 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Tunaona Danieli alikuwa katika serikali ya Medo-Persia, alisimamia kweli ya Mungu. Katika intelligence ya Medo-Persia, Danieli hakupatikana na kasoro yoyote. Kwa kazi yenye Mungu amekuweka, unafaa kuwa perfect kuliko wafanyakazi wengine. Wacha hivyo leo watu badala wa kuwa waaminifu kwa kazi zao, ndio wa kwanza kutoroka kazi mapema, si ndio?
Sikia Daniel chapter 6 verse number 1.
Inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao wakaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao.
Endelea. Safi. Kulikuwa na maliwali 120, 120 ministers. Tuko pamoja? Lakini wakubwa wa ministers walikuwa watatu, lakini mmoja wao watatu alikuwa ni Daniel.
Danieli.
Sasa sikia vile Biblia inasema.
Inasema ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Kumbe waliwepo wale watatu, mfalme asije akapata nini?
Hasara.
Unajua hata kama rais wetu anatamani kupata ili nchi isipate na hasara na corruption yoyote, aeke watu wa Mungu. Hilo unalipata? Haya, sikia.
Inasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Safi. Maliza. Safi.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli
Wale wengine wakawa na wivu, maana kazi ya Danieli ilikuwa perfect kwa mwajiri wake na perfect machoni kwa nani? So wakatafuta sababu ya kumshtaki Danieli, wakasemaje?
kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Endelea. Maliza. Safi.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo,
Sikia wanasema kama tutafuta sababu kwa kazi ya dunia, Danieli ni mwaminifu, hatuwezi tukapata sababu, lakini
ni mwaminifu, tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake,
kumbe shetani aliamua kama atakandamiza watu wa Mungu lazima ingie sheria nani?
ya Mungu, ya Mungu,
Lazima ingie sheria nani? Ikiwa amri ya nne, ikiwa amri ya nini? Ya nne. Mungu anasema wanadamu, Mungu alipowaumbia jua, alipowaumbia nini?
jua
Akasema jua nimeiweka, lakini hamfai kuabudu jua, mnafaa kuabudu mwenye Sabato. Ndio maana Mungu akasema usije ukainua macho yako hata na ulionapo jua na nyota na mwezi na jeshi lote la mbinguni, usije ukashawishiwa na kuviabudu.
mbinguni, mwezi, kuviabudu.
Nasoma kitabu cha Deuteronomy chapter 4 verse number 19. Soma kwa haraka.
Inasema tena, usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi,
Usije na ulionapo jua, kwa kizungu inaitwa sun. Ulionapo nini?
jua, mwezi na nyota, nyota.
Jua. Ya pili inaitwa nini? Ya tatu inaitwa nini? Nyota.
Hii jeshi la mbinguni lote pia ukashawishiwa na kuviabudu, kuviabudu.
Usije ukashawishiwa na kufanya nini? Sasa shetani akaamua kudanganya watu, akawaambia seven is the same as one, si ndio?
One.
Ndio Mungu anasema amri ya nne anasema ikumbuke siku ya Sabato fanya nini? Mungu akasema fanya kazi kwa siku sita, lakini ya saba ni sabato ya nani?
Uitakase
Sasa badala ya sabato ya Mungu ya saba, shetani akasema hapana, twende siku ya kwanza ya juu.
ya juma.
Siku ya kwanza ya nini? Ya juma, si ndio? Naona dunia imedanganywa, seven is the same as. Ukienda kwa Wakamba wanakuambia Sunday inaitwa muthenya wa chumwa, si ndio?
Mwa.
Muthenya wa chumwa, si ndio? Sasa wanajua siku ya kwanza ya juma inaitwa Sunday, si ndio? Lakini hiyo ndio wanaita siku ya ibada saba. Dunia imedanganywa, seven is the same as what?
One.
Ukienda wewe wanakuambia hapana, hata ukitunza Sunday Mungu angalia roho. Saba ni sawa na mo.
Na moja.
Wacha tuone ile dunia inasema, si ndio? Seven is the same as and one is the same as.
One. Seven.
Sasa umeenda kwa pale kwa mama makaa, anauza makaa 70 shillings. Si ndio? Halo. Ama twende tuandikiane kotini, maana saba ni sawa na nini?
Na moja.
Na moja, si ndio? Twende tuandikiane kotini, maana ukienda mwalimu anakuambia seven is the same as and one is the same as what?
One. Seven.
Sasa umwambie mimi sitaki, tunataka tuandikiane kotini, ni kukopesha shilingi 1,000 na Kiswahili 1,000 na nini?
Kiswahili.
Lakini ukinirudishia unirudishie elfu na kizungu, unafaa kunirudishia ngapi?
Na Kizungu. 7,000.
7,000. Kuna mtu atakubali? Kuna mtu atakubali? Lakini kwa masuala ya imani sisi sote tumefanya nini?
Tumekubali
Tumekubali, si ndio? So 7 minus 1. So sita ya pili iko katika sabato ya nani?
kwa sheria
Sabato ya Mungu, amri ya nne. Tuko pamoja? Na unapoenda kanisa Katoliki hawana amri mbili. Amri ngapi?
mbili.
Kwa katekisimu ya maswali na majibu wanasema amri ya pili hawana, maana wamechonga sanamu. Mungu alisema usije ukachonga sanamu mfano wa mwanamume ama mwanamume. Hiyo ni Deuteronomy chapter 4 verse number 16. Nasema usichonge sanamu yoyote mfano wa mwanamume au nani? Mwanamke, si ndio? Sasa wamechonga sanamu wakaondoa amri ya pili na wamekataa amri ya nne. 2 plus 4 6.
6.
So sita ya pili iko katika Sabato na sita ya tatu iko katika nini? The law of God. Tuko pamoja? Imeondolewa kwa wanadamu. Ninaona hapa ndipo penye hekima. Chenye shetani ametumia mwanadamu kuweka ili watu waikubali. Sasa Mungu akasema usiabudu jua, nyota na nini?
Na mwezi.
Na mwezi. Sasa ninaona leo watu wamekubali ibada ya jua. Ibada ya nini? Wakalipa kisogo sabato ya nani?
Ya Mungu.
Ndio naangalia hapa sasa, angalia kidogo tu ndio ushike, halafu nikuje hapa kwa haraka. Ndio ukiangalia leo kuna Sunday, kuna Friday, Saturday na nini?
Sunday.
Sunday. Tuko pamoja? Ukiangalia Friday, Saturday na Sunday ndizo siku pekee yake zinapanga za ibada duniani. Are you together? Sasa Mungu anasema usije ukaliangalia jua, ukaliona jua, nyota na mwezi ukashushwa na kufanya nini?
Kuviabudu.
Kuviabudu. Sasa sikiza chenye kilifanyika Israeli. Watu badala watunze sabato ya Mungu walifanya kazi gani? Ezekiel. Lakini nataka tuanzie kidogo ndio. Soma Ezekiel chapter 8 verse number 16.
Inasema, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlango pa hekalu la Bwana
Endelea. Mlangoni pa hekalu kulikuwapo.
kati ya ukumbi na madhabahu walikuwa watu kama 25
Leo ni mamilioni duniani. Walikuwa watu kama 25.
wamelipa kisogo hekalu la Bwana
Ngoja kidogo. Sijui inatokea on the east side. Eh? Halo. Sasa ukiwa umeangalia east upande huu, tuko pamoja? Si uso wako umeangalia upande huu. So alikisogo itakuwa wapi?
West.
Si ni hapa? Sasa kama Biblia inasema akaona watu wafikao 25 wamelipa kisogo, wamelipa nini?
Kiso.
Kisogo hekalu la nani?
La Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Nazo nyuso zao zimefanya nini? Zimeelekea upande wa mashariki,
nao wanaliabudu jua
wanaabudu jua.
kwa kuelekea upande wa mashariki.
Kumbe sabato ya Mungu ikakataliwa, ikaanza ibada inaitwa ibada ya nini?
Sun worship.
Sun, si ndio? Sasa sun ukiongezea day inakupatia nini?
Sunday.
Sunday worship. Mungu akasema usije ukainua macho yako juu na ulionapo jua, nyota na mwezi ukashauriwa na kufanya nini?
Kuviabudu.
Sasa serikali ya Roma nakuja kudhibitisha kwa nini tunasema ni Roman Catholic ilifanya hapa. Maana Roma ndio ilikuwa kanisa la kwanza kuanzishwa baada ya Yesu kupaa mbinguni. Baadaye mwaka wa 625 89 Gautama Buddha akaanzisha dini ya Buddhism, si ndio?
Naam.
622 Muhammad akaanzisha dini ya Uislamu.
Uislamu.
Sasa kanisa Katoliki ndio ilikuwa ya kwanza kukataa Sabato, ikaanzisha kanisa la sasa ndiyo ilianzisha hii ibada.
La.
Nakuja kudhibitisha sasa hivi. Tuko pamoja? Sasa hawa wakachukua jua, Waislamu wakachukua vitu mbili, wakachukua mwezi na nini?
Na nyota.
Nenda kwa misikiti yote lazima upate kuna mwezi na nini.
Na nyota.
Ndio naona Ramadhani iweze ikafunguliwa bila kuona nini?
Mwezi.
Maana hii ibada ni kama network ya simu. Tunaona lazima ukiomba uombe ukiwa angalia wapi?
Maka.
Maka. Maana usipoangalia Maka hiyo maombi yetu mahali. Tuko unanipata? So wakachukua jua, nyota na mwezi, wakachukua mjua, yaani wakachukua mwezi na nyota Waislamu. Jumapili ikachukuliwa na serikali ya Roma, wakaitenga waabudu
Jua.
jua. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini katikati nini imebaki? Sabato ya Mungu. Tuko pamoja? Nataka kudhibitisha sasa polepole. Sasa sikia venye kanisa Katoliki ilianza polepole. Hebu enda Ezekiel chapter 8 anzia verse number 3 sasa sikia.
Inasema tatu.
Na nataka kuonyesha hili kanisa ndio lilianza. Na nikuonyeshe ni wangapi wamekuwa Wakatoliki wakatoka wakawa Waadventista. Kama ulikuwa Mkatoliki, aya nafikiria mtathibitisha sasa hivi. Si ndio? Aya sikia sasa Ezekiel chapter 8 verse number 3. Sikia sasa polepole.
Inasema tatu.
Ezekiel 8 tulisoma.
Naye akanyosha mfano wa mkono akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu, nayo roho ikainua
Sawa.
Ya dunia na mbingu, ikaleta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia kuwa wa ndani kuelekea upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa
Safi. Maliza. Safi. Nabii Ezekieli Mungu akamchukua katika njozi akamwonyesha unabii utakaokuwa in the future. Tuko pamoja? Haujatukia bado, anaonyesha duniani utakaokuja kutukia. Maana imeandikwa miaka mingi nyuma kabla hata hizo hajakuja kuzaliwa, kitabu cha Ezekiel. Tuko pamoja? Sasa akaonyesha unabii huu, akamleta katika malango kuingia katika huo wa ndani wa nyumba ya Bwana. Soma.
hii mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu.
Safi. Akaona kabla hujaingia katika hekalu la Bwana, katika upande wa mashariki, na nataka udhibitishe on the north side. Si ndio kwa upande wa kaskazini? Upande wa kaskazini si ni north side? On the north side unapoingia compound ya kanisa Katoliki, on the north side, hapo ndio sanamu inaekangwa. Sanamu ya nini?
Ya wivu.
Ya wivu, on the north side. Si ndio? Asikie.
Inatazama,
Sasa ukiwa umeingia kwa kanisa, si kanisa liko hivi? Msalaba uko hapa juu iko hivi. Sasa on the north side kuna kasanamu kamechongwa pale, si ndio? Inaitwa sanamu. Sasa unapoona sanamu pale, samahani sikuweka hizo vitu hapo, maana natengenezaga kwa slide. Sijali, hii laptop tulipatiwa juzi, hatujatengeneza slide nyingi ziko kwa hard disk. Sasa sanamu ambaye ilikuwa pale, tuko pamoja? Sasa hii sanamu iko upande wa kaskazini, sikia vile inafanyika.
inasema, natazama huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwapo hapo, sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda.
Safi. Maliza.
Ndipo akaniambia, ee mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini.
Endelea. Umeona?
Basi nikainua macho yangu
Sawa. Yaani Ezekieli akainua macho yake na akaona.
nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwamo sanamu ile ya wivu,
Sawa. Ilikuwa sanamu ya wivu
mahali pale pa kuingilia
mahali pa kuingia kanisani, si ndio? Kwanza unaona sanamu ya wivu na iabudu, si ndio? Akamwambia hii ni kidogo umeona. Sasa angalia zaidi uone machukizo makubwa sana.
sana.
Haya, sikia.
Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya?
Sawa.
Yaani haya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine.
Sawa. Endelea. Sawa. Akamwambia sanamu ni kidogo ya Maria, ni kidogo. Utaona sanamu zaidi iko wapi? Iko pale, si ndio?
Naam.
Najua watu wamezoea kuona pia Christmas wakisherehekea, si ndio? Na kukata ile miti. By the way, sio nyinyi walianza hii ibada, ilianzia hapa. Kukata mti na kuweka na kuipamba na dhahabu, maana walikuwa wanapamba dhahabu. Siku hizi tunapamba na kotini ya dhahabu. Hiyo ni Yeremia 10:1-3, utasoma kwa nyumbani. Sasa ilianza hapa Christmas. Nataka kuonyesha ilikuja aje. Watu wakiondolewa kwa Sabato wanaletewa Christmas, kuruka mwaka usiku. Makanisa yote yanaruka mwaka usiku na kusherehekea Christmas, wamepotea. Kitu wanatafuta ni njia watafuta ya kumrudia nani? Halo. Wewe haisikia, naona muda inasonga. Sija soma.
Inasema yakanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta.
Akamwambia ukiona sanamu, sasa fika kwa mlango. Kabla hujaingia ufungue mlango, kulikuwa na nini?
Tundu.
Wakatoliki wenye walikuwa Wakatoliki sasa ni Waadventista. Sijui kama unaona hiyo taswira. Eh? Mzee, ukitoka kwa hii kitu sanamu, si ndio? Kabla uingie kwa mlango, ufungue mlango uingie. Maana anamwambia tazama, palikuwa na tundu, si ndio?
Naam.
Akamwambia kwa tundu utaiona, lakini hujaona mlango, maana kuna tundu na kuna mlango.
Mlango.
Hebu soma kwanza niulize hapo.
Inasema akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta.
Kulikuwa na shimo ambayo imewekwa maji inaitwa the holy waters. Ukikuja unapiga msalaba ndio ufungue mlango ufanye nini? Umeiona? Walikuwa na tunaabudu sanamu na kuja kwa shimo. Alo, sio umeiona kulikuwa na tundu?
Tundu.
Nataka kumwambia ukiona tundu sasa ingia kwa mlango, toboa kwa hiyo tundu.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu, nami nilipotoboa, tazama, pana mlango.
Kumbe kabla ufike kwa mlango kulikuwa na shimo kwa ukuu.
Kuta.
Wakatoliki wenye walikuwa Wakatoliki. Sio kama mnaona hiyo kitu. Tuko pamoja? Sasa unapoona hiyo unaingia kwa mlango. Sasa ukiingia ndani ya kanisa unaona nini? Aya, na katika ukuta wa kanisa ulikuwa umewekwa nini?
Inasema
Aya, soma.
akaniambia, ingia uyaone machukizo ambayo wanayoyafanya hapa.
Sawa.
Basi nikaingia, nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu
Sawa. Akaona kila namna ya Na nini?
Na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli
Na nini? Taswira za vinyago zimepigwa ukutani.
Vimepigwa ukutani pande zote.
Oja. Sijui kama mnanielewa nini nafundisha. Ukiingia ndani ya kanisa Katoliki kuna vinyago vimewekwa, eti oh, picha zimechorwa. Yuko unanipata? Umeiona hiyo taswira? Sasa kama hiyo ni kidogo, ili unabii unapatianwa, watu watakapokataa sabato ya Mungu wageukie ibada ya jua, wanaanza kumkataa Mungu, wakimkataa Mungu shetani anaonyesha hii sio mbaya. Wanaenda wakiruka stage polepole mpaka wanaondoka kwa utukufu wa nani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaona wakati shetani alipoona ya kwamba Waprotestanti wote amewagusa, wamekubali ibada ya Jumapili, akajua ni kanisa moja limebaki. Kanisa gani? Moja inaitwa Waadventista. Akaamua, maana hawa wako na ujumbe wa malaika watatu, wacha tuwageuzie. Badala wakuwe na roho inaonyesha ujumbe wa malaika watatu, tuondoe hiyo roho, tulete roho inakuwa na miale ya nini? Unaona roho yenye mpya yenye ilipandishwa mwaka wa 1905 na babake Ted Wilson anaitwa Nancy Wilson. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa hili linapigwa na shetani, lakini kumbuka maandiko Yesu alipatiana uhakika. Shetani atalipiga, lakini haita ili yangu Sio kama tuko pamoja?
Liangusha.
Nataka uelewe hivi ndio unaona leo watu wanasema kanisa roho imebadilishwa. Roho hata ikibadilishwa, our message still remains the same. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho does not define us, our message defines us. Are we together? Tunaona ya kwamba wakaanza kupiga kanisa, lakini akawaambia hujaona kitu. Ndio unapoenda mstari wa 14 kwa haraka, ndio nionyeshe ya misalaba mitatu na niitane mwisho jioni ya leo.
Inasema 14.
Haya, sikia.
Inasema ndipo akaileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini.
Sawa.
Na tazama, wanawake wameketi
Unajua wanawake ni makanisa, tu mwanamke ni kanisa. Sivyo? Sasa akaona makanisa yameketi
wakimlilia Tamuzi.
Wakimlilia nani? Tamuzi. Na kuonyesha sabato ilipoanza kuondolewa ikaingia ibada ya mtoto anaitwa Tamuzi. Huyu mtoto alikuwa mtoto wa mtu anaitwa nani? Semiramis. Semiramis ambaye alikuwa mke wa mtu anaitwa nani?
Nimrod.
Nimrod katika Babeli ya kwanza. Tuko pamoja, hiyo ni Genesis chapter 10 verse number 8, Genesis chapter 11 verses number 1 to 7. Nenda usome nyumbani. Sasa Nimrod alipokufa, mkewe akasema Nimrod hajakufa, Mungu jua amemuita. Yaani amekuwa promoted to what? Ndio ile ibada ilianzia kwamba wafu wakikufa wanaenda mbinguni. Ilianzia hapa na Nimrod. Tuko pamoja. Na siku moja Nimrod alipokufa, mkewe Semiramis alipobaki akafanya uzinifu akapata mtoto. Wazee wakaamua kumpiga wamuue, maana ilikuwa sheria ukipatikana na uzinifu unaua. Akasema hapana, msinipige. Nilipokuwa nikiketi nikiota jua, Mungu jua Nimrod kwa miale ya jua kupitia Roho Mtakatifu akanipatia mtoto, ndio wakamruhusu akazaliwa, anaitwa mtoto anaitwa Tamuzi.
Tamuzi.
Baada ya siku 40 akafanya nini? Akakufa. Ndio Biblia inasema sherehe hii ikaanza kufanyika, na ilikuwa ni sherehe ambayo hata leo inafanyika duniani. Yeremia 7 mstari wa 17. Sikia venyewe sherehe ilikuwa inafanyika.
Je,
Yeremia 7 mstari wa 16, soma.
Je, huoni wanavyotenda katika mji ya Yuda Na katika njia kuu ya Yerusalemu?
Maliza. Sawa.
Watoto huokota kuni,
Najua ushago huko watoto huokota nini?
Kuni.
Lakini leo hiyo sherehe ilifanya watoto wanatumao kuokota kuni, wengine wapatie ng'ombe majani. Sisi tulifanya hivyo tukiwa utotoni. Tuko pamoja? Sasa lakini hapa mjini baba ndio wananunua makaa na gazi na nifiliwa, maana kuna sherehe nataka kufanya. Watoto huokota kuni na baba zao.
Na baba zao washa moto,
Sasa akina mama nyumbani kazi yao ni gani? Soma.
Na wanawake ukanda unga,
Wanawake walikuwa wanapika chapati kufanya nini?
ili Kumfanyia mikate malkia wa mbinguni.
Walikuwa wanapika chapati zinapikwa na hiyo chapati inaliwa na alafu inakunywa na nisoma.
Inakuaminia miungu mingine sadaka ya kinywaji.
Hiyo ndio siku ambayo kulikuwa na sherehe ya kupika chapati, inaitwa sherehe ya Krismasi ambayo ilianzia kabla Yesu afanye nini? Sasa hiyo sherehe ilifanywa tarehe ngapi?
Azaliwe.
Sikia Yeremia 52 jamani, 51 mstari wa 31, soma.
Inasema
Nataka nikimaliza hapa direct nionyeshe siri ya misalaba mitatu, tunamaliza tunaenda nyumbani. Haya, sikia.
52.
52, 52 31, sio?
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37.
Soma. Ilikuwa 37 year. Tuko pamoja? Leo tuko 2023.
Naam.
Sasa ilikuwa 37 years. Yesu amekuwa msalabani 31 what?
AD.
Sasa miaka ilikuwa inatoka juu ikikuja chini.
Chini.
Sasa hii ni 37 year hata kabla ianze Anno Domini wakati wa Nabii Yeremia. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Naam.
Sasa ilikuwa mwaka wa 37 kama vile leo tuko 2023, mwaka wa 37
3. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuadhimishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12.
tarehe mfalme Hivyo Merodaki mfalme wa Babeli, soma.
Inasema katika mwezi wa 12
Ilikuwa mwaka wa 37 mwezi wa 10 na ngapi?
na mbili, siku ya 25 na 5 ya mwezi.
Tarehe ngapi? Tarehe 20 na ngapi? Sasa sikia hiyo sherehe ilifanywa wapi? Maana ndio sherehe ile tumeona watu walikuwa wanapika chapati na kukanda unga. Ayasikia? Hiyo siku hata watu walivaa nguo mpya. Haya, sikia, maliza andiko.
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Akamwinua. Akamtoa. Hiyo ndio siku hata rais wetu marehemu Moi, ikifika Disemba wafungwa walio na kesi ndogo walikuwa wanafunguliwa. Ilianzia kabla rais hajakuja. Haya, sikia.
Inasema akasema naye maneno mazuri
Hiyo ndio siku kila mmoja inaitwa family gathering. Ndio watu wanakujaga kusema maneno manini?
mazuri.
Tupange venye tutasaidia boma, tutasaidia mama akiwa pale ushago, akasema maneno mazuri na vipi watu wanataka kukaa wapi?
Akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme.
Hapo ndio watu hupenda kukaa viti vya mbele, hata kwa gari wakienda ushago. Kiti ya nini?
Amen.
Akasikia?
Naye akabadili mavazi yake
Hiyo ndio siku watu wanabadilisha mavazi, inaitwa mavazi ya sikukuu.
sikukuu,
Mavazi ya Krismasi watoto wanavaa, na wanapobadilisha mavazi wanafanya nini?
akala chakula mbele yake daima.
Hiyo ndio watu wanakula chakula, wanalala kucheua usiku kama nyangumi. Maana unakula kujiua. 25 Desemba. Yesu amefanya nini?
Amezaliwa.
Yesu hajazaliwa tarehe 25 na hata wapi. Lakini kuna Yesu alizaliwa, si ndio? Yesu yupi? Si tuingie hapa sasa kidogo. Tunapomaliza. Nafikiri mmeona umuhimu wa revival kwa kanisa kabla tuende nje. Umeona umuhimu wake? Christmas Yesu hakuzaliwa. Ukisoma Luka 1:26, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa kwa mwanamwali bikira jina lake Mariamu katika mji wa Nazareti. Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Sasa mwezi wa sita, mtoto wa kawaida anazaliwa na miezi ngapi? Maana Yesu alizaliwa kama vile tunazaliwa kwa kawaida.
Kwa kawaida.
Kama ni mwezi wa sita, conception ilifanyika. Yesu alikuwa azaliwa na miezi 9, si ndio? Unafikiria mwezi wa tisa unaanguka mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Sasa Yesu kwani ni ng'ombe azaliwe na miezi 6? Hata ng'ombe izaliwe na miezi 6, labda ni kuku, sijui. Tuko pamoja? So Yesu hakuzaliwa hiyo siku, na ndio unaona Mhubiri 7 mstari wa kwanza inasema heri sifa njema kuliko mahara mzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kufanya nini?
Heri siku ya kufa, kuzaliwa.
Lakini kwa Biblia kuna mahali unaona watu walikuwa na shida ya kufa kwa Yesu msalabani. Sisi sote tunajua alikufa Ijumaa.
Naam.
Tumeipishana kwa hiyo. Halo, lakini siku ya kuzaliwa ndio watu tunashinda nayo. Watu wanang'ang'ana wajue siku ya Yesu alifanya nini? Siku ya Yesu Mungu aliificha kama vile ameficha siku yako ya kukufa. Kuna mtu anajua siku yenye atakufa? Mungu aliificha. Maana alijua mtaabudu hiyo siku kuliko kumwabudu nani? Vyenye alificha kifo cha Musa, Musa mwili wake ukafichwa, maana alijua Wanaisraeli wataendelea kuabudu Musa kuliko kumwabudu nani? Mungu. Ndio unaona hapa ndio shida inakujia. Misalaba mingapi? Misalaba mitatu. Inaitwa siri ya misalaba mitatu ambayo imesitirika, lakini tunataka kuifunua jioni ya leo. Siri ya misalaba, si ndio? Siri ya misalaba mingapi? Mitatu. Ndio leo niko confident na uhakika 100% Sabato ya Mungu ni Jumamosi. Na naweza itetea nje, maana kwa maandiko naweza tetea andiko moja mpaka maandiko zaidi ya 50, hata ukitaka 100 kudhibitisha Sabato ni nini?
Jumamosi.
Maana huo ndio uhakika ulio katika Biblia. Lakini swali ni je, tunajua Mwanamke Msamaria alikuwa anajua mahali pa kuabudu na alijua pia Yesu anarudi mara ya ngapi?
Ya pili.
Lakini alipoangaliwa Yesu akikuja, alikuwa mwanamke ka Unaona leo watu wengi kanisani tunajua Yesu siku ya Yesu alipopatiana sabato yake na Yesu anarudi mara ya pili, lakini leo wengi ni makahaba wa kiroho wakiwa ndani ya kanisa la Mungu, na tunaimba na kaza moja kwenda wapi?
Kahaba.
Haina haja ya kujua sabato kama hutaweza kuitunza vile Mungu amefanya nini. Kuijua sio shida, lakini kuishika ndio nini?
Ndio balaa.
Umesikia venye anasema kuzaa sio nini? Kuzaa sio nini? Lakini kulea ndio kibarua. Kuzaliwa ndani ya kanisa la Mungu sio shida, kumaintain pale ndio shida. Maana wakati sisi sote tumemkubali Kristo, majina yetu yanaandikwa katika kitabu cha uzima. Kazi ni kuensure hilo jina lisitolewe katika kitabu cha nini? Cha uzima. That is what tuko nayo. Siri ya misalaba mitatu. Yesu alipokuwa duniani amesema amefungua mlango mmoja, one gate. Tuko pamoja? Sasa nataka utege sikio, hata kama hujasikia hiyo nyingine, hii ya muhimu sana. Marafiki zangu wenye hiyo ya Sabato, kama hujasikia hiyo nyingine, hii ni ya muhimu sana sana, si ndio? Sikia venye Yesu anasema John chapter, twende kitabu cha John. John chapter 10 verses number 7 ama verses number 9, yenye utapita ya kwanza.
Basi Yesu aliwaambia tena,
Yesu aliyekufa msalaba wa katikati akawaambia makutano hivi, hakika hakika nawaambieni.
amina amina nawaambieni, Mimi ndimi mlango wa kondoo.
Kumbe Yesu anasema yeye ndiye mlango wa nini?
Wa kondoo.
Biblia inasema Yesu alisema yeye ndiye mlango. Yesu aliacha mlango gani?
Mmoja.
Mmoja, na akasema wenye wanaenda mbinguni wafuate mlango gani? Mathayo chapter 7 verse number 13, soma pale inasema.
Inasema 7:13 Mathayo.
Ingieni.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Yesu anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio nini?
Mwembamba.
Maana
Mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni.
Na njia ni pana inaenda wapi? Kumbe Yesu akitoka duniani alijua mlango mmoja, lakini akitoka duniani milango mingine miwili itafanya nini?
Upotevuni. Itafunguliwa.
Sikia John chapter 10 verse number 1 sasa. John 10 milango miwili, another two doors. Sikia John 10 verse number 1 tunapomaliza.
Yesu aliwaambia,
Yesu akaambia makutano hivi, hakika hakika nawaambieni watu wa Mungu, kipindi cha mwisho,
amina amina nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
yeye asiyekubali mlango ambao Yesu amefungua katika zizi la kondoo, huyo ni nani?
Lakini akwea penginepo,
Lakini anatafuta njia ingine. Umesikia wachungaji wanasema ya kwamba sabato ni ya kila mtu, wewe tunza yako, tupatane wapi?
Mbinguni.
Kuna wale wanatafuta njia baada ya mlango bandia, lakini Mungu amefungua mlango mmoja.
Mmoja.
Akasema yeye asiyeingia katika mlango wa kondoo ambao Kristo amefungua, lakini akwea pengineko, huyo Akasema wa kwanza ni mwivi, huyo ni mwizi.
Huyo ni mwivi. Na mnyang'anyi.
Twende, huyo ni mwizi. Wa kwanza ni mwivi, wa pili ni nani?
Ni mnyang'anyi.
Mnyang'anyi. Swali nauliza, Yesu alisulubishwa msalabani na wakora ngapi? Wawili, si ndio? Yesu akasema mlango ni mmoja, usipokubali mlango ambao Yesu amefungua, utakuwa kwa mwizi na mwingine atakuwa kwa nani?
Mnyang'anyi.
Haya, sikia penye Mathayo chapter, mahali mwizi ana mnyang'anyi anamwambia Yesu. Mathayo 26 kama sijakosea, na sasa sina mnyang'anyi akamwambia Yesu hivi, kama wewe ni mwana wa nani? Kama wewe ni mwana wa nani? Jiokoe nafsi yako na utuokoe na nini? Kumbe mnyang'anyi alikuwa anataka na nani? Na uwana wa nani? Uwana wa nani? Wa Yesu. Na unajua leo hiyo sauti iko duniani mpaka wa leo. Ni sauti ni mnyang'anyi na ni nani ukiangalia? Waislamu. Chukua Qur'ani. Ni vile hatukubeba maandiko, tumia soft copy. Qur'ani 7, Qur'ani 5:75. Qur'ani 5:75. Fungua.
Inasema
Ndio naona huyu akamwambia, ukisoma Mathayo, wale wakora wawili msalabani, mmoja akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe nafsi yako na utuokoe na nini?
Na sisi.
Na sisi. Huyu akamuuliza, kwani hata uogopi nani? Mungu. Kumbe huyu alijua Yesu ni nani? Lakini huyu akamkana kama mwana wa nani?
Sikia Qurani 5:75 nasema Isa Masihi Isa bin Maryam.
Inasema Nabii Isa bin Maryam
Wanasema Nabii Isa bin Maryam sio nini?
sio chochote,
Sio chochote. Na Yesu ndio anasema Yesu ni nabii tu, hawezi akawa mwana wa nani? Unaona hicho siri ya misalaba mingapi? Mitatu. Tuko pamoja? Huyu anakana Yesu kama mwana wa nani? Na amekataa akasema Isa bin Masihi, Isa bin Maryam si chochote.
Si chochote.
Tunaona Muhammad alipojua Waislamu wamepotea, akawaambia jueni hivi, mmemkana Kristo. Yesu pekee yake ndiyo njia, na mtaka kujua hiyo njia muokoke. Qurani 5:35.
5.
Soma hiyo andiko usikie. Tunaona Muhammad anajua sabato ya Mungu ni lini, na akaandikia Waislamu na akawaambia Ijumaa sio siku ya ibada. Lakini leo tunaona watu wakisikia Ijumaa tu ni swala zinapigwa huko, Allahu Akbar, si ndio?
Naam.
Sikia isoma kwa Qurani 5:35.
Inasema enyi mlioamini,
Waislamu wanaambiwa na Muhammad, enyi mlioamini.
mcheni Mwenyezi Mungu
Waislamu wanaambiwa wamche Mwenyezi Mungu,
na tafuteni njia ya kumfikiria
watafute njia ya kufanya ya kumfikia nani?
Mwenyezi Mungu,
Na mkipata hiyo njia
na wainueni kwa juhudi kwa ajili yake, ili
safi. Isikia Waislamu wanaambiwa wakipata njia ili,
mpate kuokoka,
kumbe Waislamu wanaitwa wafanye nini? Kwa sababu hawana nini?
waokoke njia.
Nani wanajua njia? Yohana 14 mstari wa 6.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Nani? Nani? Wewe mnyang'anyi ajui njia. Tuko pamoja? Na njia iko katika nani? Kristo. Na hiyo njia imepatiwa watu nani? Wa Mungu. Sikia vile Muhammad anaambia Waislamu kidogo tu, ndio nionyeshe Yesu watatu, kwa hiyo misalaba ndio tumalizie pale. Tuko pamoja? Aya, sikia. Muhammad anaambia Waislamu hivi, Qurani 69 mstari wa 12. Ukiandikwa 69 ngapi?
62:9.
62:9, barikiwa sana. Unaambiwa ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, soma kwa haraka.
Inasema, acha nifike hapo.
Waislamu wanaambiwa ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, ingieni upesi mkalitaje jina la nani?
Inasema, enyi mlioamini, ikiadhiniwa sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Soma. Safi. Kumbuka waende upesi kumtaja nani?
Mwenyezi Mungu.
Ukienda sababu nzuri ya aya, maelezo pale inasema ya kwamba Ijumaa, siku ya Ijumaa,
Siku ya Ijumaa haikatazi mtu kufanya kazi,
lakini Sabato Mungu akasema ikumbuke siku ya Sabato fanya nini? Siku sita fanya kazi, siku ya saba fanya nini?
ufanye kazi kazi kazi.
Muhammad anaambia Waislamu Ijumaa huwezi kujakataza kufanya kazi, wewe fanya kazi, lakini utaje jina la Mungu peke yake, urudi kwa kazi. Ndio wanafunga, wakisikia tu saa 7 imekaribia, wanafunga kazi zote kwa haraka, wanaenda wanataja jina la Mungu, wanakuja wanafungua kazi, wanaendelea na Ijumaa. Wanasema hiyo sio siku ya ibada. Muhammad, siku ya ibada ya Sabato ni gani? Tuulize Muhammad kwanza. Sio ni mnyang'anyi, amekataa Yesu lakini anajua. Maana Muhammad aliamini Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Waislamu wale wamefanya nini? Wamekataa. Sasa mnyang'anyi, maana ulifundisha watu wako ukawaambia Ijumaa sio siku ya ibada. Siku ya ibada ni gani? Qurani 2:65.
Inasema, na hakika
Yaani sikia Muhammad anaambia Waislamu jambo ambalo halina shaka na hakika mmesikia.
nimekwisha yajua wale miongoni mwenu walioivunja
Walioikuja nini?
Sabato siku ya Jumamosi.
Sasa kumbe Muhammad anajua siku ya Sabato ni nini? Sijasoma Biblia, ninasoma nini?
Qur'an
Akawaambia sasa bado sikia. Sasa kama Sabato ni siku ya Jumamosi, Ijumaa umesema watu wasifanye kazi. Sasa siku ya Jumamosi Waislamu mufanyeje? Qurani 7:163. Soma hiyo kitabu.
7:63.
Qurani 7:163. Ndio nikuonyeshe sasa kwa nini kuna Yesu watatu. Leo ukiniambia Yesu Ijumaa ama Mungu Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni Mungu mmoja, hata umenidanganya. Ni Mungu watatu tofauti. Tuko pamoja? Haya, sikia.
Inasema,
Qurani 7:163.
inawaulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, watu walikuwa wakivunja Sabato
Watu wa Mujua walikuwa wakivunja Sabato.
Jumamosi ya pumziko,
Kumbe Muhammad alijua Sabato ni Jumamosi ya pumziko ambao watu waliambiwa wasifanye kazi ila
wafanye kazi tu, wafanye ibada tu.
wafanye ibada. Muhammad alijua Sabato ni siku ya nini?
Kuthibitisha ni uhakika. Sabato ni lini? Qurani 16 page 24.
Inasema hakika
Hakika. Yaani Muhammad anasema ni jambo la hakika bila shaka. Hakika lini?
siku ya Sabato Jumamosi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema hapo sikia sabato ni siku gani? Eh? Hiyo ni msikiti. Hiyo ni nini?
Msikiti.
Hiyo ni nini?
Sema Yesu akufa msalabani.
Msikiti. Sikia Jumapili sasa kidogo. Kwa mwizi sasa. Unajua kuna tofauti kati ya mwizi na nini?
Na mnyang'anyi.
Na mnyang'anyi, si ndio? Wewe unaingia kwa Rembo ukienda Nairobi uko na simu kwa mfuko, ukitoka huna simu. Nani amekuibia? Ni mnyang'anyi ama ni mwizi? Ni mwizi. Mwizi anaiba kwa nini?
Kwa polepole,
Kwa siri na kwa polepole. Na mnyang'anyi umepita pale Githurai tu, umepigwa ngeta mara moja, umepigwa juu ukiruka chini, hauna viatu, hauna nguo, hauna simu, kile kitu umefanya nini?
kwa uwazi,
So mnyang'anyi anaiba kwa mwizi anaiba kwa nini?
uwazi.
Sasa niulize swali. Yohana Judas wakiwa na Yesu, wanafunzi walijua yeye ndiye atamsaliti Yesu? Eh? Walijua hatima ya Judas? Walijua purpose ya Judas? Ah, ah. Wacha niulize swali. Leo dunia itajua Baba Mtakatifu. Maana by the way, Judas ndiye alikuwa mweka hazina.
Naam.
Eh? Kuna wana wa uharibifu wawili kwa Biblia. Wa kwanza ni Judas ukisoma John 17:12. Wa pili ako Second Thessalonians chapter 2 verse number 3, na wote ndio wanabeba pesa. Wa kwanza alikuwa Judas, wa pili anaitwa Baba Mtakatifu ndiye anabeba uchumi, yaani ameshikilia finances za dunia nzima. Tuko pamoja? Wote wako na siri zao na hakuna mtu anafanya nini? Anajua, si ndio? Haya, sikia sasa siri ya mwizi. Unajua Yesu alisema sabato ni Jumamosi? Ni Jumamosi. Tumeiona kutoka hapo kwa Qur'an, hata tukisoma Biblia leo, Jumamosi ndio sabato. Jumapili ni siku ya kufanya vitu tatu. Vitu ngapi? Vitu tatu. Kitu ya kwanza Jumapili. Mathayo 28, Jumapili, mahali mwizi amekoroga watu, badala watunze sabato amewaonyesha kitu fulani. Sasa Jumapili sio siku ya sabato, ni siku ya kufanya nini? Mathayo 28 verse number 1.
Hata Sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha na kupambazuka,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
endelee. Na wali siku ya Jumapili ni siku ya kwenda kufariji watu na kuzika maiti, sio siku ya nini? Ibada. Siku ya Jumapili, kitu cha pili unafaa kufanya. Twende kitabu cha Marko 16 anzia 9 alafu uruke 12. Naitana mwito jioni ya leo bado. Tuko pamoja nyumbani. Haya, sikia.
Inasema naye alipofufuka alfajiri
Yesu alipovuka alfajiri kwanza,
siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Maria Magdalene ambaye kwamba alitoa pepo saba.
na Yesu alipofufuka kwanza alimtokea Mariamu nani?
Magdalene.
Alimtoa pepo ngapi?
Saba.
Malaika ambao shetani alianguka nao duniani wa giza ni wengi. Dunia mzima tunaweza gawiwa saba saba na wabaki ni wengi sana. Wamejaa duniani, wanapigana vita za kiroho usiku na nini.
Na mchana.
Sasa ujiulize, wale watu wanaangusha makanisani Jumapili wamemwagiwa mapepo ngapi ili kuangusha? Maana kwa Biblia hakuna mtu ambaye, yaani kwa Biblia hakuna mtu ambaye shikwa na roho. Na ukisikia kanisa linasema ya kwamba leo tumeshikwa na roho, hapo wewe.
Kaanguka.
Maana hakuna kwa Biblia mtu alishikwa na nini?
Roho akaanguka.
Walijazwa na nini?
Na roho.
Unajua kuna tofauti ya kushikwa na roho. Leo watu wanashikwa na roho kama stroke kanisani, unakauka, unaanguka. Watu walijazwa roho. Na ukijazwa roho kanisani mwa Mungu, roho akikujaza, haufai kuanguka, unafaa kukaa aje? Ezekieli 2:2.
Inasema naye aliposema nami, roho ikaniingia
Endelea. Wakati Mungu alinena na nabii Ezekieli, roho wa Mungu akamwingia.
ikanisimamisha,
Kumbe roho wa Mungu anapoingia watu anafanya nini?
anawasimamisha.
Ezekieli 3:24.
Inasema ndipo roho ile ikaniingia
Ndipo roho akamwingia.
ikanisimamisha kwa miguu yangu,
Roho wa Mungu anapoingia watu anafanya nini?
anawasimamisha.
Huyu roho anaangusha watu makanisani ni nani? Marko 9:17.
9:17.
Mtu mmoja andika.
Mtu mmoja, inasema mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, Nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bovu, na kila mpakapo humbwaga chini.
Ana na kila umbwaga. Kumbe mapepo inaangusha watu makanisa.
Makanisani
Roho wa Mungu akikuingia anakusimamia.
anakusimamisha,
Roho wa shetani akikushika anafanya nini?
anakuangusha.
Tutumieni akili kidogo. Kama mnanielewa, ndio shida iko hapa kwa mwizi. Ndio unaona Yesu anasema kipindi cha mwisho hata itumia miujiza venye watu wanadhani miujiza miujiza. Yohana 10:40, Yesu atumie miujiza. Tuko pamoja? Yesu anatumia neno la Mungu na neno la Mungu linatuonyesha ujumbe wa afya, ukule vizuri, kama ni magonjwa upone. Halo.
Inasema
Yohana 10:40.
akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwa Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko.
Soma.
Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyosema Yohana katika habari zake yalikuwa kweli
Sawa. Ilikuwa kumbe yenye Yohana alisema ilikuwa ni kweli, hakufanya miujiza.
kweli.
Mungu atumie miujiza kipindi cha mwisho. Anakupatia Biblia uisome ujue mpango wa Mungu ni gani. Lakini leo watu wanaenda kanisani na wenye wanaenda kanisani ni makundi matatu Jumapili. Makundi mangapi? Narudi kwa ile pointi ya pale. Tuko pamoja? Jumapili makundi ni matatu ya watu wanaenda kanisani. Kikundi cha kwanza ni watu ambao hawajaenda kwa neno, wanaenda kwa kitu gani? Uko kitabu cha Mathayo 10 na ngapi? 12:37, soma.
38.
Kikundi cha kwanza cha watu ambao wamedanganywa na mwizi, sikia chenye wanafanya.
Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, inasema Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Mwalimu. Tunataka. Kumbe kikundi cha kwanza cha watu wanaenda kanisani wamekuja wanasema come expecting a what?
Miracle,
Hawajaenda kanisani kutafuta kweli, wameenda kwa sababu ya nini?
kuona ishara.
Kuona ishara. Yesu akawaambia kizazi kibaya cha zinaa,
Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa
kizazi cha wala. Sio kama unanipata. Kikundi cha kwanza cha watu ambao wamedanganywa hapa wanatafuta ishara.
ishara.
Kikundi cha pili, Mathayo 8:19.
8.
Jumapili. Sasa uanze kujiweka. Watu ambao hawajakubali Sabato waanze kujipanga. Mathayo 8:19.
Mwandishi mmoja
Yaani mtu mmoja alimwendea Yesu akamuuliza, nifanyeje niurithi ufalme wa Mungu?
akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata popote uendako.
Sasa akaambia Yesu, maana umeniambia haya, nitakufuata popote uenda.
Uendako.
Yesu akamwambia, mbweha ikifika jioni, mbweha ya foxes wanaingia kwa shimo, wanafanya nini?
Yesu akamwambia, mbweha wana pango wanalala, na ndege wa angani wana viota
Na ndege. Ukifika jioni, ndege wanaingia kwa vyote, wanafanya nini?
wanalala, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake.
Lakini mwana wa Adamu hana mahali hata pa kuwekelea kichwa. Akapiga hesabu mara mbili, akamwacha Yesu, maana amekuja kanisani kwa material what?
Position.
Possession. Toa utabariki. Hiyo ni kikundi cha pili.
Utabarikiwa.
Kikundi cha tatu, hawa wako kwa miujiza, hawako kwa kutoa ubariki. Wako wapi? Yohana 6. Sijui uko 6 ngapi? 27 ama ni 20 ngapi? Hawa hata Yesu anasema nyinyi hamjanifuata kwa sababu ya ishara.
Inasema Yesu akawaambia, 26.
6 ngapi? Aya 26, 6 26 soma.
Yesu akawajibu akasema,
Yesu akaambia kikundi cha watu wanaenda kanisani Jumapili, sikia?
amina amina nawaambieni,
Hakika hakika nawaambieni,
ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
ninyi hamnitafute kwa ishara na miujiza, lakini
bali kwa sababu mlikula mikate mkashiba.
wengi wanaenda kanisani maana ibada ikiisha saa 8 tunakula lunch. Makundi mangapi?
Matatu.
Sasa hata wewe jiulize, ukiwa ndani ya Sabato unakujaga juu saa 8 kuna chakula inakula hapa ndio wewe. Najua kuna mahali tulipeleka ujumbe huko Masaini. Sasa njaa ilikuwa venye ilikuwa hivi juzi. Sasa ukiitana ukihubiri hakuna watu. Tukaona the only way ni tupike chakula tuite nini? Tunapika chakula, watu wanakuja kusikiza ujumbe, maana wanajua wakimaliza ujumbe hivi kuna lunch saa 7. Wanapokula wakimaliza utaona watu. So wamekuja kwa sababu ya nini?
Chakula
Jumapili, siku ya Jumapili wengi wanaenda kwa sababu ya ishara na miujiza, wengine kwa sababu ya tumbo. Wafilipi 3:19 nasema mwisho wa wao ni uharibifu na Mungu wao ni tu tumbo.
ni uharibifu, ni tumbo.
Sasa sikia, siku ya Jumapili ya kwanza ni kwenda makaburini. Ya pili, Marko 9:12. Yesu alipofufuka, wanafunzi walipokosa tumaini walijua Jumapili haiwezi kuwa siku ya ibada, tufanyeni sasa, maana sio siku ya ibada. Sikia, maana hao ni Wayahudi. Marko 16:12.
Inasema 16:12.
Sawa.
Hii nianze 9 kwanza.
Soma tu 12, tulisoma 9.
Baada ya hayo akawatokea tu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Wapi? Na Sunday ni siku ya kwenda kulima. Sio siku ya ibada. Jambo la mwisho, Sunday ni siku ya kufanya harambee. Paulo aliambia watu wa kanisa la Wakorintho, sabato isifanyike michango yao. Watu wacha leo sabato tunaanza kusema oh, kuna mchango, tunafanya michango. Hiyo ni haramu katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Wakorintho wa kwanza 16:10 mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema kwa habari
First Corinthians Yaani sikia First Corinthians 16 verses number 1 and 2. Sunday ndio siku ya kufanya michango ya kanisa, sio siku ya kufanya nini? Ibada. Ibada ifanywe Sabato, Jumapili michango. Tuko pamoja? Unakumbuka wakati tulianza ili kanisa tukiwa utotoni, Sabato ilikuwa inafanywa michango? Lakini mbona leo tunafanya? Kuna mahali tunakosea, si ndio? Wakorintho wa kwanza 16:1.
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyowaamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo.
Endelea. Sana. Endelea.
Siku ya kwanza ya juma,
Jumapili michango, maliza.
kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Endelea. Sana. Paulo alisema fanyeni michango Jumapili ili atakapokuja michango zifanye nini?
Isifanyike.
Paulo ulikuwa unakuja nini michango ambayo siku ambayo haifai kufanywa? Wa Matendo ya Mitume 17 mstari wa 2 na 3. Soma.
17.
Wazee walio hapa, Bwana Yesu asifiwe. Sabato ni ya Mungu, si ya kufanya vitu zenye tunafanya. Tuko pamoja. Sabato watu wamekuja wajengwa katika neno la Mungu. Tunaona masaa mingi tunapoteza kwa kuchangisha michango ya kujenga kanisa. Hiyo ni ya siku ya Jumapili.
Jumapili.
Halo, Paulo ulikuwa unakuja siku gani ambayo haifai kufanya michango? Matendo ya Mitume 17:2.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu.
Endelea. Kumbe Paulo alikuwa anakuja siku ya Sabato na alijua siku ya Sabato sio siku ya kufanya michango, lakini leo Waadventista wanaomngoja Kristo wanafanya nini?
Ya Sabato. Michango. Michango.
Bwana Yesu asifiwe. Sunday ni ya kufanya vitu ngapi?
Tatu.
Ya kwanza kulima, ya pili michango, ya tatu kuzikana. Leo watu wanazikana hata siku ya Sabato. Hello. Leo ndio watu wanafanya sherehe kubwa. By the way, Sunday inafungwa kazi karibu zote. Umenotice hiyo? So Sunday leo ni sheria tu imengoja tu iwekwe tu ifanye nini?
No.
Si ndio? Underwear zote zinafungwa, supermarket zingine zinafungwa, petrol station zingine zinafanya nini? Lakini ikifika Sabato kila mahali kumefanya nini?
Umefungwa.
Kumefunguliwa, si ndio? So Mungu anasema kuna baraka. Sasa nataka usikie Yesu ni mmoja ambaye ako na siku yake, lakini hapa kuna Yesu watatu. Yesu wangapi? Haya, maandiko mawili matatu tusimame tuombe, si ndio? Maandiko mawili mangapi? Matatu. Kwa Biblia Yesu ni watatu. Yesu ni wangapi? Leo ukinipenda nampenda Yesu na niambia nampenda Yesu ni Bwana, nakuuliza Yesu yupi? Maana Yesu ni watatu. Si tuanze na huyu Yesu. Maana kuna Yesu wa Ijumaa, si ndio? Hebu sikia kitabu cha Acts of Apostles 13 verse number 6, Yesu wa kwanza. Na walipokaa katika kisiwa chote chaitwacho Pafo.
Inasema 13:6. Walipofika, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote cha Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi.
Endelea. Waliona sio watu wengi, mtu gani?
Mmoja mchawi. Nabii wa uongo.
Ngoja, ni mtu mmoja mchawi, tena ni nani?
Ni nabii wa uongo.
Na ni nabii mmoja wa uongo.
Jina lake Bar-Yesu.
Nani? Jina lake nani?
Bar-Yesu.
Bar-Yesu. Kumbe Yesu wa kwanza anaitwa ni mchawi nani? Bar-Yesu. Huyo ni mchawi na ni nabii wa nini? Ni dini moja kwa dunia peke yake imekubali wachawi wanaweza kuwa kanisani na pia imekubali majini. Kurani 72 mstari wa kwanza imefunuliwa kwangu kundi moja.
Inasema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiza Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inayoongoza kwa uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
Kundi moja. Nilisikia. Tumesikia. Ina maliza. Katika dini ya Uislamu majini mashetani wamekubali wakaiamini Qur'ani peke yake ndio walisomea. Umesikia shetani akisoma Biblia akafurahia?
Kurani 724 wanasema majini wanapinduliwa na wanasema wachawi wanapinduliwa, wanafanya nini?
Wanasujudu.
So Yesu wa Ijumaa anaitwa Baal Yesu na ni mchawi.
Bali Yesu ni mchawi
Yesu wa Jumapili, sikia, maana kanisa hili Maagusto, Kaisari Augusto walikuwa serikali ya Roma.
ya Roma.
Sasa Roma ilipotengeneza maana inaitwa Roman, halafu Catholic. Catholic maana yake wa universal. Tuko pamoja? Serikali ya Roma na watu wakatengeneza kanisa inaitwa Roman Catholic Church, ndio? Sasa maana Roma ilikuwa inatawala baada ya Yesu akiwa duniani na baada hata Yesu kupaa, Roma ikaendelea kutawala. Roma ikaona lazima ikuwe na kanisa ibada ya Jumapili na ikuwe na Yesu wa Wakolosai 4 mstari wa 6 ama ni 6:4, wewe ndio utapika hiyo. Samahani ni 4:11 sio 6.
Inasema ile 11, na Yesu
Barikiwa. Sikia, na Yesu aitwaye nani?
aitwaye
Kumbe kuna Yesu anaitwa nani?
Yusto
Kaisari Augusto walikuwa serikali ya Roma, wakainua Yesu wao na ibada yao ilikuwa siku ya Jumapili.
ya Roma. Jumapili.
Waislamu wakainua Yesu wao anaitwa Yesu mchawi bara, lakini kuna Yesu wa Sabato.
Yesu
Marko ngapi?
2.
2:27 hadi 28.
Inasema akawaambia, Sabato imefanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Sabato. Maliza.
Basi ni mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Basi mwana wa Adamu, kumbe kuna Yesu mwana wa Mungu ako na sabato yake ya Jumamosi, lakini kuna Yesu Yusto wa Jumapili na kuna Yesu Bar Yesu mchawi wa Ijumaa. Utachagua Yesu yupi? Maana siku za mwisho makundi mawili yanaenda kukatiliwa mbali. Zekaria, ni Zekaria ama ni Zefania? Zekaria 13 mstari wa 8, soma hilo andiko.
Inasema Zekaria 13:8, hata itakuwa ya kwamba
Hata itakuwa ya kwamba siku za mwisho, maliza, makundi mawili yanaenda kukatiliwa mbali, watauoa makundi mawili, asema nani?
katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali, nao watakufa, sema Bwana. Bwana.
Lakini kundi moja, lakini fungu la tatu moja.
Lakini fungu la tatu litabaki humo.
Swali ni makundi gani yanaenda kukatiliwa mbali, ili ujipange ukiwa mshiriki wa kanisa la Waadventista na mwenye ajiunga ujipange. Makundi gani? Isaia 9 mstari wa 14, 14 na 15.
9. Inasema 9:14 Isaya. Inasema kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli
Sawa. Mungu anaenda kukata katika Israeli. Unajua sasa Israeli ni sisi, sikia?
kichwa na mkia na mkia,
Kichwa na nini? Nataka msikize vizuri. Anakata nini?
kichwa na mkia, kichwa na mkia,
Na nini? Ya kwanza, ya nini? Katikati na baki kiwiliwili mwili. Tuko pamoja? Anakata nini?
kichwa, mkia inabaki
Ya pili, mwili unafanya nini? Unasikia tumeitwa tujenge mwili wa yeye uko katikati.
kwa Yesu,
So kichwa na mkia inafanya nini? Sasa kichwa ni nani?
inakatwa.
Sikia?
Inasema kuti na nyasi katika siku moja, mzee mwenye kuheshimiwa
Mzee ambaye dunia mzima imemkubali na inamheshimu Baba Mtakatifu.
ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo
Maliza. Ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ndiye mkia.
Lakini mwili wa Yesu unabaki wapi?
Katikati.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akufa msalabani.
Utamkubali Yesu? Yesu ataongareni? Yesu mwana wa Mungu, Yesu mchawi, ama utabaki jinsi ulivyo? Tunaposimama na wimbo jioni ya leo, maana tumesoma sana kuhusu Sabato. Kesho naingia pila zote zimebaki nne, namalizia kesho, ndio Ijumaa Mungu akitujalia tunaingia Psalms 23. Tuko pamoja? Psalms 20 23. Usipotee. Kesho tunaingia pila namba 4 ambayo tunaingia creation stroke end message, ndio tunaingia kesho. Are you together? Tusimame na wimbo ambao naupenda sana na uenzi, kwa sababu ninapouimba song number 31 niimbe pendo lake Yesu tunapoitana mwito jioni ya leo. Maana Yesu amesema, umesikia siri ya misalaba mitatu, msalaba wa kwanza ni wa mnyang'anyi, wa pili ni wa mwizi, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Hizo ni njia mbili bandia zimeinuliwa na shetani, lakini kuna sabato ya Mungu ambayo mpaka ikuwe mbinguni. Isaiah 66, soma hiyo andiko hatuwezi kuandika. Isaiah 66 verses number 22. Sabato ya Mungu itakuwa mbinguni. Je, utashuhudia kuwa katika sabato ya Mungu hapa duniani uangaliwe kwa ya mbingu ama bado utabaki? Sikia andiko.
Inasema 22, kama vile mbingu mpya na nchi mpya itakazofanya itakavyokaa mbele zangu, asema Bwana.
Sawa. Asema so Kama vile mbinguni hakuna saluni, unapojipanga kuwa ndani ya kanisa la Mungu. Tuko pamoja? Kama vile mbinguni hakuna bucha, unapojipanga kuwa kanisa la nani? Tunaona 1846 kanisa lilipatiwa ujumbe Injili ya Seventh Day Adventist. 1863 kanisa likapatiwa the fourth pillar, inaitwa the health what message. Tuko pamoja? Tunapoimba huu wimbo, mwito wangu ni huu. Je, jioni ya leo umeona sabato ya Mungu ya kweli ambayo ipo na itakuwa mpaka mbinguni, na ungetamani Kristo nisaidie kuanzia sabato ijayo ikuwe ndio sabato yangu ya kwanza kuitunza? Kuna mtu kama huyo? Mungu nisaidie sabato yangu ya kwanza ikuwe ni sabato inakuja, nianze kuitunza nikiwa nishajua sabato ya kweli. Mama karibia, tunafaa kuomba na wewe. Kujeni, kujeni. Kujeni hapa, tunafaa kuomba na nyinyi tunapomaliza huu mkutano. Maana huu ujumbe ulikuwa pia ni wenu. Mungu nisaidie hii sabato ikuwe ndiyo ya kwanza kuitunza, maana nishajua kwa kweli ya maandiko. Karibia. Chorus song number 31, niimbe pendo lake Yesu. Niimbe pendo lake, pendo la Yesu Bwana, sababu alitoka kwa Baba akafa. Niimbe pendo lake sifa kuu, nitatoa akafa. Niwe hai, niimbe pendo lake. Machozi, machozi alitoa, ijapo sijalia maombi, maombi yangu bado aniombea niimbe pendo lake sifa kuu, Nataka toka leo nimuonyeshe nini? Upendo. Ninaposema nampenda Yesu ni Bwana, kuna Yesu wengi, najua ni Yesu wa sababu na Sabato. Kuna wengine wa kanisani kutoka waingie kwa hili kanisa hawajaibatizwa, si ndio? Najua wale wamekuwa tu watu wa Sabbath school, hawajai kuwa katika kanisa la nani, na wangetamani Kristo nisaidie pia kuanzia leo, kabla nikuje nizamishwe ndani ya maji mengi, nibatizwe na Roho. Maana Roho ndiye wa kwanza kufanya nini? Ningetamani ubatizo wa maji mengi. Mimi ni Mwadventista lakini sijaibatizwa. Kuna mtu kama huyo amekaa kwa kanisa kwa muda lakini hajaipokea ubatizo wa kweli. Maana ubatizo wa kweli sio wa kunyunyizia. Tulifundishwa shuleni kunyunyizia si irrigation. Lakini kuna wale walinyunyiziwa maji kanisa Katoliki hawajaibatizwa. Wengine wako kanisani tu walipokubali imani hawajaifanya nini? Ningetamani ubatizo. Natamani kumwonyesha Yesu upendo huu, maana yeye alinipenda akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, akachukua mzigo huu wa dhambi. Lakini ningetamani nimuonyeshe Yesu upendo kuanzia Sabato ijayo. Kuna mtu kama huyo? Lakini kama hakuna, naomba tunyenyekee tunapoingia katika maombi, omba Mungu nisaidie. Kuanzia leo sijakuwa nikitunza masaa ya Sabato. Maana tunaambiwa masaa ya Sabato inapoingia, mama na watoto wanafaa kuwa wameketi, wanaanza kuimba wimbo wa sifa. Ndio usome Testimonies for the Church volume 6 nimekupatia. Mama anaongoza watoto kuimba wimbo. Sermon ya kwanza kabla hujasikia sermon ndani ya kanisa inafaa kuhubiriwa na priest wa nyumba ambaye ni baba. Swali ni je, wa baba tunafanya hiyo kazi nyumbani? Roho Adventist Home inasema in the absence of the father, mama anafaa kuchukua roho ya priest katika nyumba. Baba kama hayuko, mama apatiane sermon ya kwanza kwa nyumba jioni. Watoto wanasikia sermon kabla hawajaanza, maana hiyo sermon inafungua sababu Omba Mungu nisaidie kuanzia hii Sabato.
Sabato.
Ikiwa kuna uisho na matengenezo katika nyumba yako, tunapoingia katika Sabato, nitaanza kuitunza venye Mungu anataka. Tuko pamoja? Vichwa vyote vinamishwe tunapoingia katika maombi. Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana umetufundisha wewe ni Mungu anayetupenda zaidi, mpaka umetupatia maagizo, tabia yako idhihirishwe katika maisha yetu. Wana wako ambao ni wana wa nyumbani na wageni ambao wametutembelea wangetamani Kristo uweze kukujua na kutunza Sabato yako jinsi ilivyo. Kwa muda mrefu shetani ametudanganya, tukafuata ya dunia tukakusahau, lakini jioni ya leo natamani tunapojua pila namba 3 ambayo inasema Sabato ya kweli ya amri ya 4, umetufunulia kwa ukweli, na kwa kweli tumeiona katika maandiko. Dada zangu wawili walio hapo mbele na kijana wangetamani Kristo uwasaidie Sabato inayokuja ikuwe ndio Sabato ya kwanza. Wameitunza Sabato ya kweli katika maandiko ya Biblia, wakijiandaa katika Sabato ya mbingu. Unajua shetani hafurahi, lakini tunawakabidhi mikononi mwako wao na familia zao, na hata wengine ambao hawajakata shauri wanafanya uamuzi, wasaidie wasikuwe katika mahali pabaya ambayo imeandikwa kitabu cha Yoeli 2:3-2 mstari wa 14, wasije wakapatikana pale Kristo katika bonde la kukata shauri. Lakini wasaidie jioni ya leo wanapotoka hapa, Kristo tembea na wao, wafundishe iliyo kweli, waonyeshe neema yako venye inatusaidia kushika amri 10, wasaidie kuona Sabato yako venye ni takatifu na uongozi ulio katika hili kanisa kuanzia General Conference mpaka Local Church, isaidie kupeleka ujumbe duniani. Tunapokuwa na huu mwisho na matengenezo jioni ya leo, wengine wetu ikiwemo hata mimi sijatunza Sabato jinsi ilivyo, lakini tunaomba kuanzia Sabato ijayo tusaidie tuweze kuitunza masaa 24 jinsi ulivyopatiana masaa 12 mchana kwa mujibu wa kitabu cha Luka 11:9. Yesu tusaidie. Kwa kitabu hicho cha Yohana 11:9 Yesu anasema sasa mchana ni 12, usiku 12, inakuwa 24 hours kuitunza Sabato. Kuanzia leo Kristo, tunapotoka katika haya malango kwenda manyumbani kwetu, hebu tuongoze tukitafakari kuhusu Sabato yako, maana tuambie Sabato inafaa kuwa kwa akili zetu wiki mzima tunapokuja kusherehekea raha ya Sabato yetu. Tunatuambia pia Sabato sio siku ya kukuja tu haida kukaa kanisani, bali ni Sabato ya kuchunguza maandiko na kuyatafakari na kuelewa. Kristo tusaidie tuendelee kuishi katika ukweli wa maandiko. Tembea nasi, shetani asije akatushinde tunapofika nyumbani, tufundishe hata wenye hawajafika, na uturudishe pia kesho tunapoendelea kujua misingi, nguzo zingine za kanisa la Waadventista. Neema yako itutoshe, tusamee mahali tumeenda kinyume, zidi kututia nguvu unapoongoza pia wazee wanapoleta uisho katika hili kanisa. Neema yako itutoshe milele na milele. Kumbuka ule mama, kumbuka ule kijana, mzee na hata watoto ambao wako ndani yetu. Kristo, unapobariki wengine usitusahau Kristo. Tuzuri na sisi jioni ya leo, neema yako itutoshe leo na hata milele. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu wa amani.